Bwana, kwenye sehemu iliyopita nazungumzia sehemu ya 5. Tulishia patabu sana eh? Tulishia patabu mno. Yaani Vienna huyu, yes, anajifanya Viola. Kumbe Viola bwana alikuwa ni mjamzito. Sasa Vienna mimba atatoa wapi? Na huwezi kuigiza ujauzito, huwezi. Mungu wangu, mambo ni mazito. Huyu dokta kaja kuharibu kila kitu. Wakati wenzao walikuwa wanapata dina pale, wanapata msosi safi kabisa, chakula cha jioni. Dokta sijui katokea wapi huko alikotoka, anakuja kusema Viola unaendeleaje na ujauzito? Vienna mwenyewe anashangaa, lo lo lo, kumbe dadangu alikuwa ni mjamzito. Sasa hapa nafanyaje? Hapa nachombokaje? Hebu karibu msikilizaji kwenye hii sehemu ya 6 tupate kujua nini hasa kilichoweza kuendelea. Langu jina naitwa Ankojay Simulizi, na huu mzigo mtamu umetoka kwake bidada Lisa Mwala. Simulizi inaitwa Dangerous Twins, mapacha hawa. Na sasa hivi ndo tuko patamu kweli kweli. Huyu pacha Vienna huyu mwenye huu mkasa anajiigiza yeye ndo Viola, si dada yake, wanafanana kila kitu. Kumbe dada yake bwana alikuwa mjamzito. Sasa wewe Vienna mimba utatoa wapi? Hapo. Hebu karibu tupate kujua nini hasa kilichoweza kuendelea. Karibu msikilizaji. Nye mwenzenu, niliogopa. Niliogopa msikilizaji. Yaani sikujua hata nitasemaje. Sikujua hata najitetea vipi. Sikujua. Ina maana dadangu Viola alikuwa na mimba. Ha. Nyie nilikamatika vibaya. Na hata mwenyewe nilijisikia vibaya. Maskini ya Mungu, dadangu alikufa, kumbe alikuwa na mimba tumboni. Mungu wangu. Nikawaza, nikawaza. Nakumbuka Jimmy aliniambia kwamba Viola alikuwa anamwambia kwamba halali kabisa na mme wake. Sasa hii mimba si ndo huyu mme wangu Tavish atajua kwamba sio ya kwake, kwa sababu dada Viola alikuwa hampi unyumba mme wake. Viola jamani. Sasa dadangu, ulikuwa unaishi vipi na mmeo? Ina maana ulikuwa unarudia makosa ambayo kama aliyokuwa anayafanya baba Steve. Nyie, nilibaki pale na zubaa. Nilikuwa nimezama mawazoni. Sijui hapa mimi nachomokaje. Na hapo ndipo yule mme wangu sasa Tavish akanikumbatia. Akaniambia, baby, asante sana. Mungu wangu. Kwa hiyo baby, mimi naenda kuitwa baba sasa. Hii. Nyie. Yaani badala ya huzuni nilijikuta nacheka, maana sasa mambo yanazidi kunichanganya nyie. Mimba tena, mimi natoa wapi mimba? Kuna muda nilitamani kuwaambia jamani, mimi Vienna sio Viola. Nilitamani kuwaambia jamani, mimi mwenzo ninaigiza tu hapa, hiyo mimba mimi natoa wapi? Ikabidi nijikaze. Nikajikaza nikaambia baby, asante baby na mimba yako. Yaani sikujua ndo nazidi kujichimbia kaburi, haki ya Mungu. Yule dokta yule mshenzi akasema, sasa Viola, hongera sana kwa hilo. Kama unaendelea vizuri hongera. Sasa unajua Viola, cha msingi unatakiwa ujitunze. Hiyo mimba uitunze vizuri. Ule vizuri, kula chakula vitamu Viola, kwa sababu afya yako ndo kitu cha umuhimu sana kwa huyo kiumbe aliyopo tumboni. Sawa Viola? Ai. Nikasema sawa dokta. Sawa. Nitaitunza vizuri. Hapo dokta akatuaga, akaondoka. Tavish huyu mwanaume akanikumbatia. Akaniambia, mke wangu, siku nyingi sana nilikuwa nataka mtoto.
Lakini mke wangu ulikuwa hauko tayari kunizalia. Ah, mke wangu umenifurahisha sana. Ah, nyie. Tavishi mimi sio Viola. Mimi pacha wake. Jamani, nilitamani niongee nimwambie ukweli, lakini sasa nikishamwambia ukweli ataniambia haya, huyo pacha yako yuko wapi? Ataniambia haya, mke wangu sasa Viola yuko wapi kama wewe pacha yake? Mnadhani mimi nitajibu nini? Ilibidi nikubali ndio. Huwezi kuamini msikilizaji. Hapo kwanza nikajifanya mimi nina furaha. Huwezi amini. Acheka cheka tu. Hey, nitakuzalia, nitakuzalia. Kwa tukasherehekea pale na kisha mida ya saa 6 za usiku tukarudi nyumbani. Tuliingia moja kwa moja chumbani. Tulipoingia chumbani tukaishia kitandani. Nyi mwenzenu hapa nilikuwa nampa huyu baba hata kama hataki nampa ili mimba iingie. Ni bora nimwambie tu kwamba imechelewa, mimba imevutavuta, nimejifungua miezi 12. Kuliko nikawa sina kabisa. Kwa hiyo akiwa hataki naichukua naichomeka nampa. Nampa mpaka iingie. Nakumbuka Tavish akaniambia, baby, nitakufanya taratibu taratibu ili nisije kumharibu huko mtoto tumboni. Ah, wewe Tavish, mtoto tumboni ya nyoko, mtoto kutoka wapi ndo umweke nyie? Ai. Kuna muda nikawa natamani hata kucheka, nashindwa kumwambia baby no. We shindilia, hamna mimba, shindilia iingie. Kuna muda natamani nimwambie hivyo ila nashindwa. Sasa hapo nikazuga, nikamwambia baby, ujue hii mimba hii mimba ndogo. We piga mishindo wala hata haiumi. Akaniambia kwa nikupelekee moto mke wangu. Nikamwambia peleka, peleka baba, kama kawaida, kama siku zote. Weka mambo. Kweli nyie tulianza pale. Weka. Huyu. Nilikuwa nachoka lakini nikasema mimi sichoki. Yaani kwenye ile sichoki. Akaniweka akanidinya akanidinya. Tulivyo wote sasa tuko hoi. Siku iliyofuata baby aliwahi kazini. Alipowahi kazini hapo sasa huyu mtoto Zerish wa ndani, mtoto wa mume wangu huyu Zerish, akawa ameenda shule. Nikabaki niko peke yangu humu ndani. Nikafanya shughuli zote za ndani, nikafanya kila kitu, nikasaidiana na kina mama Janet. Mida ya mchana nikapigiwa simu. Alikuwa ananipigia simu ni mume wangu Tavish. Alikuwa ananijulia hali. Nikamwambia niko salama baby. Tavish akaniambia baby, inatakiwa twende hospitalini kwa vipimo mbalimbali, tujue mimba inaendeleaje. Ha. Ah. Kaambia baby, kujua mimba inaendeleaje? Akasema hey, lazima tuende hospitalini kupima tujue mimba inaendeleaje. Baby, mimi hata saizi mbona niko hospitalini, nimeshakuja. Yaani hapa niko hospitalini ndo napima pima kujua inaendeleaje. Ah, uko hospitalini eh? Eh, baby niko hospitalini. Ah, okay, sawa sawa. Hospitali gani sasa nije hapo mke wangu? Eh, nije hapo. Unajua na kimuhemue na mtoto. Yaani baby huku mimi nilikuja muda nishapima kila kitu niko sawa kwa. Ndo narudi nyumbani. Ah, basi sasa sikia mke wangu, pitia hapa, pitia ofisini kwangu mke wangu nikuone, nipate kuona na vipimo nini na majibu. Ah, sawa. Nakuja. Hapo nikampigia dereva. Nikampigia dereva. Kumbukeni hapo mimi niko nyumbani. Kwa hiyo nikaanza kujiandaa. Dereva akanifuata. Tukaenda mpaka kwenye jengo la ofisi ya Tavish. Hata mimi hospitalini niende kufanya nini wakati mimba sina? Basi tukaenda kwenye ofisi ya Tavish. Nilishuka pale nikaingia. Jengo lilikuwa ni la ghorofa. Uzuri walikuwa na bango zuri mno la tangazo linaloonyesha direction ya ofisi ya kila kitengo. Nikaona kuwa floor ya 4 ndipo kuna ofisi ya mkurugenzi wa kampuni. Kwa nikatazama huku na huko, nikaona lifti, nikawa naelekea sasa kwenye hiyo lift. Mara nikaitwa na dada wa mapokezini. Akaniambia habari yako, habari za mchana Mrs. Tavish. Mimi nikamtazama huyu mhudumu, nikamwambia salama za wewe? Ah, salama tu, mkurugenzi yuko ofisini kwake. Nikamwambia okay sawa. Kwa nikapandisha lift mpaka juu. Nikatizama mwelekeo, nikaanza kufuata njia. Nilimkuta sekretari akanisalimia pale. Wenyewe wanajua mimi ndo mke wa Tavish kwa sababu sinafanana na pacha yangu Viola. Kwa wenyewe wakiniona wanajua mimi ni mke wa Tavish. Nikasalimiana hapo na sekretari. Sekretari akaniambia hivi, madam, mkurugenzi ametoka sasa hivi, ameenda floor ya 3 kwa afisa nani, kwa afisa utumishi. Nikamwambia okay sawa, nitamsubiri tu ofisini. Yule sekretari akaniambia sawa. Kwa nikaingia ofisini kwa mume wangu. I say, ofisi ni kubwa.
Ina samani za kisasa. Unajua nilitazama kwenye meza yake kulikuwa kuna picha. Nilitazama ile picha, ilikuwa ni picha ya mimi na yeye. Huku kwa pembeni kulikuwa kuna picha ya Zerish yule mwanae. Unajua nilitabasamu alafu nilimuonea wivu sana dadangu Viola. Dadangu Viola alipata mwanaume na alijua kupendwa. Sasa sijui ni kwa nini dadangu alikuwa anachepuka. I don't know. Mbona mimi pacha yake najisikia raha, ili pengo naliziba vizuri? Sema changamoto ndio hii mimba. Basi nikiwa natazama hii picha, mlango kafunguliwa. Akaingia Delila. Nikamtazama huyo Delila. Delila naye akanitazama. Delila akasema habari yako? Nikamwambia salama. Alinisalimia ni kama vile hataki. Alafu si mnamjua Delila anamvizia vizia mume wangu eh. Akaniambia umefuata nini hapa ofisini? Nikamwambia kwanza unajua nilimtazama huyo Delila. Nikagundua Delila hampendi Viola. Sasa asichokijua hapa Delila mimi sio Viola. Sasa mimi nikamwambia sikiliza wewe Delila. Hilo swali la kuniuliza kweli? Hujui kama mume wangu yuko hapa ofisini ama? Yaani unaniulizaje swali kama hilo? Sasa Delila nilipomwambia hivyo, Delila akawa anacheka. Akasema ha ha, we viwe, naomba unisikilize kwa umakini. Hebu acha kumuigizia Tavish. Unamuigizia Tavish ili apate matumaini ya bure wakati unajua kabisa wewe humpendi. Sijui unanielewa hivi? Hivi wewe vi? Hivi unajua amepitia mangapi kipindi wewe unamfanyia vituko vyako? Unajua Tavish wakati anapitia magumu ambayo ulikuwa unampitisha, unajua ni nani aliyekuwa karibu naye akimfariji? Tavish ni mwanaume mzuri sana we dada, upo? Hebu acha hizo drama zako. Mwache Tavish ampate mwanamke atakayempenda wakapendana. We vipi vi kila siku unakuwa king'ang'a? Kwanza hapa nikacheka, nikamwambia Delila, ninachokijua wewe ni mfanyakazi tu kwenye hii ofisi. Hivyo masuala ya ndoa ya bosi wako hayakuhusu. Alafu pia pole kwa kujipa majukumu ya kumfariji mume wa mtu. Sijui ulikuwa una ajenda gani? Maana yani hatukuhusu. Haupo kwenye undugu, haupo kwenye urafiki, haupo kwenye chochote. Ila tu kwa taarifa fupi tu, nikwambie tu kwamba mimi na mume wangu Tavish hatuachani leo wala kesho, upo. Hapo msikilizaji, nikamnyoshia mkono wangu ambao una pete ambao nilikuwa nimevalishwa. Nikamuonesha, nikamwambia umeona hii pete? Hii ni pete ya kuchumbiwa bibi we. Naolewa tena na Tavish. Hivyo kaa ukijua chaguo la kwanza na la mwisho kwa Tavish ndo mimi hapa. Karibu kwenye ndoa yetu Delila. Na mwaliko nakupa kabisa ukaribie. Hapo nilipomchamba hivyo huyu Delila, nikakaa kwenye kiti cha Tavish pale ofisini kwake. Nikamwambia afanye kilichokuleta hapa kazini. Nina uhakika viti vyako ndo vinakushikilia hapa, na usijaribu kuendelea kutaka kushindana. Kumbuka kamwe masikio hayazidi kichwa, upo. Na ukiendelea kunifuatilia na kujipendekeza kwa mme wangu ili akuone wewe ndo kimapenzi sana, na kuhakikishia hapo ofisini utatoka. Pata kushinda hapo ofisini. Nitahakikisha hilo. Hebu toka huko nje bwana, niendelee kumsubiri mume wangu bwana, maana leo hana mudi ya kazi. Na ndio maana akaniita mrembo wake nimpe hamu ya kazi, upo. Hebu toka ofisini. Hapo msikilizaji, nilikuwa nampasha Delila, nampasha nampashua kweli kweli. Wakati nampashua Delila, mume wangu Tavish aliingia. Tavish alivyoniona, kwanza alifungasha tabasamu hilo, akaniambia mke wangu, kumbe umeshafika ofisini? Unajua nilikuwa nakusubiri sana ujue. Hapo Tavish anaongea huko ananisogelea pale kwenye kiti, akanikumbatia, akanibusu kwa mapenzi mazito. Aliponibusu akaniachia, akasema Delila, nakaribia kufunga tena ndoa na huyu mwanamke mzuri kuliko wote duniani. Tunakukaribisha sana kwenye ndoa yetu. Hapo Delila nakwambia chozi linamlengalenga. Akasema asante bosi, nafurahia kwa ajili yenu, nafurahi. Basi mimi niwapishe nyinyi muendelee. Delila akatoka pale ofisini. Mimi moyoni nikasema pumbavu, mshenzi mmoja wewe. Kutwa kung'ang'ana na mabwana za watu. Basi tukabaki mimi hapo ofisini mimi na bebi wangu sasa tunaongea. Tukatoka tukaenda kula nje na kisha tukaachana, mimi nikawa sasa narudi zangu wapi nyumbani. Nikiwa niko njiani nikapigiwa simu. Namba kuangalia ilikuwa ni ngeni. Nikasema huyu nani tena anipigia? Ikabidi nipokee ile simu. Nikapokea. Nyie, alikuwa ni yule sponsor Rio. Rio akaniambia tukutane mahali. Kwa akachagua maeneo ya Uswahilini huko. Nikasema sawa. Dereva wangu akanipeleka nikamuona Rio. Hapo Rio hajui kama mimi ndo Vienna. Anajua mimi Viola. Si nishamdanganya kwamba mimi Viola. Na ukituona hivi msikilizaji, huwezi kututofautisha mimi na Viola. Kila kitu kuanzia ongea na kila kitu. Sema tu mimi nilikuwa na kaushamba ushamba fulani, afu dadangu Viola yeye alikuwa amechangamka, alikuwa yani mtu. Yaani dadangu yeye haoni hasara kuvaa tu boxer na kisinglet kutembea hivi haoni hasara. Mimi ndo ilikuwa kidogo hivyo mambo vinanishinda. Yaani tofauti ndo ulikuwa ni huo, ila kwenye sura Kuongea, maumbo, mionekano, kila kitu tulikuwa tuko sawa. Kwa nikaenda nikamuona Rio. Nilifurahi, nikamkumbatia, japokuwa hanijui kama Vienna, ila mimi namjua ni Rio. Kwa nikamkumbatia, kuna furahi mno huyu sponsor wangu nyie. Tukakaa kwenye kibanda cha chipsi. Rio akasema, Vi, nimefurahi sana kukuona. Hebu naomba uniambie, imekuwaje unaishi kama dadako? Nikamwambia, ko Rio ushanitambua? Akaniambia, nisikilize Vienna, hao wengine ndo watashindwa kuweza kukujua, lakini uliponikumbatia tu nimejua wewe ni Vienna. Naomba uniambie ukweli na wala hata usinifiche. Kwa nini unaishi kama dadako? Nyie, huyu sponsor wangu Rio nikashindwa kumdanganya. Ikabidi nimsimulie jinsi ilivyokuwa. Nikamsimulia A to Z. Rio akaniambia, okay, sawa sawa Vienna, nimekuelewa. Tutafute namna ya wewe sasa kuwa salama, na kisha uwaambie wakina Tavish ukweli ya kwamba wewe ni nani. Vienna, huwezi kudanganya kila siku. Ipo siku tu utakamatika. Ni bora tu uwaambie ukweli ya kwamba wewe ni Vienna. Ukiwa unaendelea kudanganya hivyo sio vizuri. Kinaweza kikaja kukukuta kitu kibaya zaidi ya haya ambayo yanakukuta sasa hivi. Nikamwambia sawa Rio, nimekuelewa. Nisikilize Vienna. Bulldozer ametoka mahabusu. Na Bulldozer amekuwa akinifuatilia sana mimi. Ni wazi Bulldozer bado anakutafuta. Na kuomba sana Vienna uwe makini, maana mimi kuja huku nimezunguka tu, nimezunguka zunguka kuwapoteza. Nilienda mpaka Dodoma ndo nimekuja huku. Sasa nakuomba uniachie mimi kazi ya kuweza kupeleleza kuhusu ile maiti iliyopotea. Nikamwambia okay sawa. Hapo nikaagana na huyu sponsor wangu Rio, mimi nikarudi zangu nyumbani. Nilikaa na ndipo mida ya jioni rafiki yangu Chiara alinipigia simu na kuniambia kwamba tuonane kule site. Muda huu huu alikuwa anataka tuonane kwa sababu alikuwa na dharura. Na Chiara nakumbuka alikuwa anaongea kama ni mtu ambaye hayuko sawa. Nikamuuliza Chiara, uko sawa? Akasema wewe njoo tu, maswali mengi ya nini, njoo. Nikasema okay sawa. Kwa niliondoka na dereva mpaka kule site. Nikapanda juu alipokuwa yeye, nikamkuta Chiara amekasirika vibaya mno. Mimi mpaka nikamuuliza, wewe Chiara, kuna nini? Mbona umemind hivyo? Hapo nilikuwa nimejikaza, nikawa namsogelea. Nikamwambia best, vipi? Uko sawa kweli? Chiara aliniwasha kibao iko kwa sababu nilikuwa nimemsogelea. Aliniwasha kibao, afa akaniambia mnafiki mkubwa wewe. Huoni hata haya kuniita mimi best yako? Hivi mimi nimewahi kuwa rafiki yako mimi, wewe mnafiki mkubwa wewe? Mimi hapo kwanza nikashangaa. Au Chiara kashanishtukia kuhusu mume wake na Viola nini? Unajua niliwaza, nikamwambia Chiara, hebu naomba basi tuliza hasira tuongee. Oh, tuongee nini? Siku zote hizi mimi nakuamini na kuambia kila kitu cha maisha yangu hadi vya ndani, kumbe mwenzangu unanificha vitu mpaka nakuja kusikia kwa watu. Tena nikiojua maswali na polisi. Nilidhani nakufahamu Viola, ni wazi mimi sikufahamu kabisa wewe Viola. Hapo Chiara unajua sikumuelewa vizuri, nikamwambia Chiara, una maana gani, mbona sikuelewi? Nyie, Chiara akatoa pochi kwenye akatoa picha kwenye pochi yake akanipatia ile picha, akaniambia shika hii picha. Nyie, ilikuwa ni picha yangu mimi kama mimi Vienna nikiwa niko Arusha. Akaniambia huyo nani huyo? Muangalie kwenye picha huyo nani? Mimi nikatazama ile picha nikamwambia huyu ni. Sasa kabla hata sijamaliza akanikatisha, akaniambia nisikilize, sikuwahi kukujua wewe una roho mbaya namna hiyo wewe mwanamke. Yaani kumbe una pacha wako alafu unanificha. Nimeshangaa mimi natafutwa na mapolisi, naitwa sijui na Afande Linus, sijui huyu Afande Linus ananiuliza kuhusu Vienna, akijua kabisa kwa sababu wewe ni rafiki yangu, basi mimi labda huyo Vienna namjua. Kumbe nimedanganywa eh. Kwa hiyo siku zote Viola huniambii kama una pacha yako. Kuanzia sasa sitaki kabisa kuwa na urafiki na wewe kwa sababu wewe sio rafiki mzuri. Hey. Hapo sasa Chiara ananisema, nikamwambia no, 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 Chiara haiko hivyo, please nakuomba unisikilize shoga yangu.
Nina sababu zangu mimi kutokukwambia kama nina pacha wangu. Oh, sababu gani hizo? Mpaka umfiche huyo pacha wako kiasi hiko? Maana mimi nina uhakika hata mmeo hajui kama una pacha yako. Mmeo anajua. Nikasema ni kweli, mimi nina pacha wangu, lakini hatuna mawasiliano kwa muda mrefu kwa sababu alinifanyia kitu kibaya sana kiasi cha kwamba siwezi kumsamehe. Na pia mtu mwenyewe ana tabia mbaya, alikuwa anatumia madawa, alikuwa anacheza huko makasino. Kwa hiyo sikutaka kashikasi hizo kwenye maisha yangu. Si unaona huyo pacha wangu anatafutwa na mapolisi. Na ndio maana mimi niliamua kumpotezea. Ndio maana hata nawe sikutaka kukuambia kama mimi nina pacha wangu. Hapo najaribu kumpanga Chiara. Chiara akasema, afa anaonekana na heka heka kweli, tabia zake chafu chafu za kimalaya malaya. Lakini wewe ukupaswa kuweza kumtupa na kumkana, yule ni pacha yako, mmezaliwa tumbo moja. Nikamwambia haikuwa rahisi hivyo Chiara. Pacha yangu mimi alinifanyia kitu kilichoniumiza mno moyo wangu mpaka leo sijai kupona. Hebu nakuomba nisikuambie alichonifanyia. Chiara, najua nilikukosea kutokukuambia mpaka unakuja kujua ukweli kwa staili hii. Nakuomba unisamehe shoga yangu. Ila kweli anaonyesha ni mtu wa hovyo sana huyu pacha yako, lakini anaonyesha maisha yake yapo mashakani mno. Hebu jaribu kufuatilia hili. Naomba siku nyingine usinifiche kitu, mimi rafiki yako naweza nikakusaidia kimawazo juu yake. Nikasema sawa, asante Chiara. Basi hapo tulikumbatiana kisha tukaangalia angalia ile ofisi yetu zilikuwa zimekamilika. Chiara akaniambia sasa huu ndo muda tuwaite wale wapangaji wa furniture za ofisi. Dokumenti za container lililoleta vitu hivyo nadhani pia zipo kwa Shem, si ndio? Vipo, si ndio? Nikamwambia yeye. Maana si ndio walotusafirishia kutokea nje pamoja na mizigo ya kuuza? Nikamwambia yeye ndio, kila kitu kipo. Tuandae basi uzinduzi hapa duka letu nini na vitu kama hivyo, ofisi yetu. Hilo mimi nakuachia wewe. Maana wewe ndo kila kitu, wewe ndo mtaalamu. Nikamwambia sawa. Hapo Chiara nilikuwa namuitikia tu. Na laiti angejua mimi sio Viola, sijui ingekuwaje. Basi nikarudi nyumbani majira ya jioni kabisa. Nikamtazama yule mtoto Zerish, hakuwepo. Mpaka nikajiuliza huyu mtoto yuko wapi? Nikachukua pale simu nikampigia. Zerish alipokea simu kwa analia. Nikamwambia wewe kuna nini? Mbona unalia? Alafu uko wapi? Akasema nipo huku nje naogopa kuingia ndani. Nikamwambia wewe, kwa nini unaogopa kuingia ndani? Hapo huyu mtoto Zerish hakunijibu bali aliendelea kulia. Nikamwambia hebu naomba uje ndani bwana, uniambie nini shida mtoto mzuri. Njoo niambie ili tutatue pamoja. Akasema baba ataniua nikija. Nikamwambia no, no, no. Babako hayupo. Na hata kama akija hawezi kukufanyia kitu kibaya. Hebu njoo tuongee kipenzi, njoo. Kweli huyu mtoto Zerish akasema sawa. Kwa mimi nikaingia jikoni kumpikia mume wangu, na baada ya muda huyu mtoto Zerish alikuja akiwa ni mwekundu, macho yamemvimba. Kwanza nikamkumbatia nikamwambia niambie nini shida mtoto mzuri. Zerish akaniambia mimi nilikuwa tayari kuacha lakini rafiki yangu alinilazimisha. Nikamwambia we, rafiki yako alikulazimisha nini? Kuvuta bangi, mwalimu akatukuta amesema kwamba kesho niende na baba. Hapo nikamtazama mtoto Zerish nikamwambia kwa upole, nikamwambia sikiliza Zerish, hivi kwa nini umerudia tena? Unakumbuka ile hali yako ya siku ile, unaikumbuka? Akasema anti, mimi niliacha ila rafiki yangu ndo amenishawishi, sio mimi. Nikamwambia haya, nyamaza basi, mimi nitaongea na babako, sawa? Akasema sawa. Kweli nilimtizama huyu mtoto Zerish, nyie alikuwa ananuka bangi, ananuka pombe vibaya mno mpaka niliogopa. Yaani nilijiona mimi kwa Zerish, yaani mimi kipindi cha ujana wangu ule, ujinga ujinga nilikuwa naufanya ule, ndo najiona sasa mimi kwa Zerish. Nikamwambia sikiliza, nakuomba ukaoge upumzike, nimalizie kwanza kupika. Akasema asante vi. Kwa huyu akaenda zake chumbani. Mimi hapo hali ya huyu mtoto nyie ilinitisha sana, maana ni mdogo alafu anakoelekea ni kubaya. Kwa hiyo ilibidi nipike pale. Mume wangu Tavish akaja, nikaandaa pale chakula, nikamuita na yeye Zerish kula. Tulikula pale, kisha Zerish alitoa vyombo na kufuta pale meza. Tuliingia chumbani mimi na Tavish. Nikaona nimwambie kuhusu Zerish sasa. Nikamwambia kuhusu mwanae. Nikamwambia baby, kuna kitu nakiomba tuongee kuhusu huyu mtoto Zerish. Mume wangu akaniambia sawa, kuna nini kwani? Sasa hapo kabla sijamjibu, simu ya mume wangu iliita. Akachukua akaitazama. Akaniambia mke wangu, ni simu ya ofisini hii. Hebu naomba niipokee. Nikamwambia okay sawa, pokea. Kweli akapokea ile simu, akaongea kwa muda mrefu mno. Akachukua laptop akawa sasa anaongea huku anafanya shughuli kwenye laptop. Ni wazi kabisa ilikuwa ni issue muhimu sana. Mimi nilisinzia, yeye akiwa yuko busy na kazi zake. Siku iliyofuata aliwahi sana kuamka, akasema kwamba anawahi kazini. Nikamwambia okay sawa. Zerish aliwahi shuleni. Mimi nilipigiwa simu na kule kwa dokta yule wa saikolojia, yule dokta wa Viola yule, ya kwamba niende leo ni siku ya kwenda. Nikaona okay, ni vyema nikaongea na dokta na wale wengine kuhusu huyu mtoto Zerish. Nikasema tu, nikamwambia yule dokta, nikamwambia nitakuja tu mapema. Kwa nilijiandaa pale nikaenda kwa huyo dokta. Dokta nilimkuta yupo na kijana fulani hivi mrefu mweupe hivi.
Dokta akanitambulisha kwamba huyo mkaka anaitwa Benjamin na akasema kwamba atakuwa ni sponsor wangu wa kunisaidia mimi nikae sawa. Nikasema okay sawa. Kwa tulibadilishana pale namba na huyo mkaka Benjamin na kisha nikawaomba ushauri kuhusu yule mtoto Zerish. Wakanishauri nimpeleke sober house. Kwa tulitoka pale tukaenda kuonana na watu wengine wenye shida nikiwa niko na huyu mkaka Benjamin. Nilishinda pale huku huyu mkaka Benjamin akiniambia mambo mbalimbali kuhusu yeye, na akasema kwamba amewahi kufanya kazi kwenye vyombo vya sheria, hivyo yeye ni mpelelezi mzuri tu. Kwa nilifurahi kumjua, maana niliona kabisa atanisaidia kuchunguza mambo mengi mno. Mida ya saa 9 hivi za alasiri ile jioni ile, Tavish alinipigia simu, mme wangu akiwa amepaniki vibaya mno. Nikamwambia baby, nini shida? Akasema nimeitwa shuleni kwa Zerish. Kafukuzwa shule kwa sababu ya bangi na ulevi. Nikamwambia pole baby, hebu naomba tukutane nyumbani basi tuliongelee hilo. Akaniambia mtoto ni mimi mtoto nitamuua. Nikamwambia no no baby, usifanye hivyo. Na kuomba tukutane nyumbani tuongee. Akasema sawa. Kwa mimi nilirudi nyumbani. Nikakuta huyu mtoto Zerish ameshafika, yuko chumbani kwake analia. Sijaanza hata kuongea naye, babake huyo naye akaingia, akawa anaita Zerish, Zerish. Nikamwambia mume wangu, hebu nakuomba unisikilize. Akaniambia no no, mke wangu, huyu mtoto mimi kanichosha tabia zake. Ona sasa leo hana shule, kafukuzwa shule. Uone kama ananidhalilisha. Mimi ni mtu mkubwa, mimi mtu ambaye naheshimika na heshima zangu, lakini mtoto wangu anavuta mabangi kweli? Hebu akae humo ndani anipe simu yake. Anipe kila kitu. Nyie, mume wangu Tavish alikuwa amemind kweli kweli, amewaka kweli kweli. Yule mtoto Zerish bila hata ya kusita alileta vile vitu alivyoambiwa, alileta mlangoni. Maana tulikuwa tuko mlangoni. Simu ya bibi yangu hapo hapo ikaita, akapokea, akaongea katika hiyo simu na kisha akakata. Akasema, we Zerish, nisione umetoa mguu chumbani humu au kutoka nje ya hii nyumba. Vi, njoo chumbani mke wangu. Nikamwambia sawa. Kwa hapo mimi nilimfuata mume wangu. Tulipoingia chumbani, mume wangu akaniambia kuna hali sio nzuri kazini kwangu. Hivyo nimeita wafanyakazi wangu waliopo Kenya na Uganda. Wamefika, kwa nataka kuweza kuongea nao. Naomba ujiandae twende pamoja. Nikamwambia okay sawa. Kwa hiyo tulijiandaa pale tukatoka. Tulienda kwenye hoteli ya nyota 5, tukaenda kwenye meza fulani hivi ilikuwa ina vijana hao wawili. Walivyotuona tu walisimama pale na kutusalimia, huku mmoja akiwa anashangaa sana. Tavish akanitambulisha mimi kama mkewe na kisha akanitambulisha kwa hao wanaume. Akasema huyo mwanaume mmoja anaitwa Joseph na huyo aliyekuwa ananitazama sana alikuwa anaitwa Brian. Kwa tulikaa pale, vinywaji vikaja, wao wakawa wanajadili kuhusu kazi. Kuna muda mimi nilibanwa na haja, nikasema niende mahali watoni. Nilizama pale, ili natoka nikakutana yule Brian. Huko kwa mahali watoni huko. Wakati natoka nikakutana naye huyo Brian. Kwanza nikamtizama. Brian alinishika mkono kwa nguvu, akasema wewe, siku zote hizo kwa nini hukuniambia wewe ni mke wa bosi? Yaani nilikuwa naenda China, wewe huku nyuma ukaamua kuweza kuondoka kuja huku kwa mume wako, sio maana yake? Wewe uliniambia mpo kwenye taraka nyinyi. Mbona leo unatambulishwa pale kwa furaha? Najma, nakuuliza wewe. Nilikuomba unisindikize China jana, ukasema hujisikii vizuri. Au sio wewe? Najma, sinaongea na wewe. Alafu kumbe una mwanaume wako, alafu unaonikalia kimya usemi chochote. Nikamwambia kaka, wewe unaongelea nini? Wanasikiliza wewe. Wewe usinifanye mimi mjinga Najma, umeelewa? Tena usinitanie kabisa. Mimi ni mtu hatari sana Najma. Unanisikia? Najma, mimi sitaki masiara. Usiniletee drama zako hapa. He? Nyi huyu mkaka sijui Brian akanishika mkono kwa nguvu. Mimi nikamshangaa, maana sikujua nini anachokiongelea. Who is Najma? Mimi ni Vienna. Ninaigiza, najiita Viola kwa sababu ya dada yangu ameshafariki. Kwa mimi naigiza Viola. Ni bora hata angeniita Viola ningemuelewa. Aniita mimi Najma. Nikamwambia Brian, hebu niachie bana wewe. Unaniumiza mkono wangu bana wewe. Oh, sikiliza, nataka kujua. Kwa nini umenidanganya? Wewe ulijua mimi nina safari ya China, wewe ukaja Tanzania kwa mume wako. Kumbe ona sasa Mungu alivyokuwa ajabu amekumbua. Hii dunia ndogo sana Najma, huwezi kunikimbia mimi. Wewe kaka vipi? Nyie, mimi nilibaki na mshangaa alafu bado sikumuelewa. Ina maana kwamba kuna mtu anaitwa Najma anafanana na mimi? Au ni how? Sasa kabla hata sijamjibu huyu mkaka huyu Brian, kabla hata sijamjibu, tukasikia mtu anakohoa nyuma yetu, tukageuka. Alikuwa ni Jimmy. Jimmy mme wa Chiara, rafiki yangu ile Chiara. Brian akaniachia mkono kwa haraka haraka. Hatimaye akaondoka. Jimmy akanifuata, akaniambia Viola, unafanya nini sasa Viola?
Yaani kuna muda wa wanaume jamani, dadangu nyi Viola jamani, nyai alikuwa anadanga nye. Mpaka nikawa natamani kumwambia Jimmy, mimi sio Viola, achana na mimi. Nyie kuna kitu kinauma. Uigiza we ni mtu fulani afu huyo mtu ndo ana mapicha mapicha. Nyie. Nikamwambia we Jimmy, haikuhusu nafanya nini, haikuhusu. Nikaondoka hapo kurudi mezani kule. Nilikuta pale mume wangu alikuwa anaongea na wale wafanyakazi wake wakina Brian. Lakini huyu Brian alikuwa ananiangalia kwa hasira. Unajua nilitamani kujua nini anachokiongelea na kwa nini aniite mimi Najma. Mume wangu aliwapa maelekezo na mipango ya kazi huku tukawa tunakula. Nikawa nasikiliza kila kitu. Nikaja kugundua jambo wakati nasikiliza mazungumzo yao. Kuna jambo lilikuwa lijaenda sawa na kampuni ilikuwa iko mashakani kupotea. Kwa kikao kiliisha, lakini sikupata hata muda wa kuongea na Brian, japokuwa nilitamani kumshika Brian nimuulize kwa nini aniita mimi Najma. Basi tukaondoka kurudi nyumbani. Tulifika tukaingia chumbani. Nikaona nimuulize bibi wangu kuhusu ile issue ya huko kazini kwake. Mume wangu akaniambia, sikiliza mke wangu, kuna container za mizigo za watu wa Kenya na Tanzania zimepotea na zilikuwa ni mizigo yenye pesa nyingi sana, hivyo wateja hawaelewi. Kwa hiyo inabidi tutafute pesa tuirudishe kwa wateja au labda tuagizie mzigo mpya. Nikamwambia baby pole, naamini kila kitu kitakaa sawa. Hapo nikamshauri mbinu za kufanya na kweli mume wangu alinishukuru mno. Basi mimi nilikuwa sijaenda chuo, lakini akili nilikuwa nayo kusema ukweli. Yaani ubunifu wa kufikiri hivi nilikuwa na akili ya darasani nilikuwa sina. Lakini akili ya kuwaza vitu vikupambanua, hayo nilikuwa nayo. Basi tukamaliza pale mambo ya kazi, na nakumbuka mume wangu Tavish akaongelea mambo ya mwanae sasa ambaye ni Zerish. Akaniambia mke wangu, nikamwambia be, sijui nifanye nini na huyu mtoto. Najiuliza au mimi nimekuwa baba mbaya kiasi kwamba huyu mtoto anakuwa hivi? Nikamwambia hapana mume wangu, wewe sio baba mbaya. Watoto haya siku hizi makundi yanawaharibu. Makundi ndio yanawaharibu, yanawabadilisha. Japo mimi nadhani mume wangu huyu mtoto tumpeleke sober house akapate matibabu juu ya hayo matumizi ya bangi na pombe. Pia atatibiwa afya ya akili. Bebe, kule si wanaenda waliokubuhu, waliovuta madawa na hayo mapombe. Asa bangi tu ndo tumpeleke huko sober house. Mimi sidhani kama Zerish amekubuhu kiasi hiko. Nikamwambia bebe, nina maana nzuri sana kukwambia hivi. Kule wanafundisha mambo mengi na huyu Zerish anafanya hivyo kwa sababu kichwani hayuko sawa na hajawahi kukabiliana na kitendo cha kuachana na hayo mambo kama hayo. Alafu pia kitu kingine, psychologically inaonekana hayuko sawa kitendo cha yeye kutengana na mama yake. Na ndio maana huenda huyu mtoto anafanya yote haya kama kuonesha hasira yake. Hivyo mume wangu kule tukimpeleka sober house kutamsaidia. Kwa hiyo wewe mke wangu ndo unafikiria hivyo. Na vipi kuhusu shule? Huyu ndo kwanza yuko kidato cha pili. Nikamwambia tumtafutie tu shule, lakini tuombe kwanza ruhusa, tuseme kwamba anaumwa. Kule anahudhuria kama mwezi tu baby na atakaa sawa. Na okay sawa mke wangu, nimekuelewa. Lakini pia mimi ni wa kulaumiwa baby kwa haya ya huyu mtoto anayoendelea. Nikamwambia kwa nini mume wangu? Nadhani kumlea kama yai na kumpatia anachokitaka na pesa nyingi benki namwekea, anatumia vile atakavyo. Hili ni kosa kubwa sana nimelifanya kama baba. Nataka kubadili hilo. Mume wangu unataka kufanyaje? Nitampeleka shule ya Changanyikeni, sio ya gharama kama nilivyofanya mwanzo. Na nitaenda benki kuzuia asitoe pesa, na hata pesa ile nyingi niliyokuwa nampatia matumizi sitompa tena. Na nitakuwa nampa nauli tu ya pesa ya kula tu basi. Hilo unaonaje mke wangu? Mume wangu, kwa maisha aliyoyazoea, hiyo itakuwa ni adhabu kubwa mno mume wangu. Baby, hebu naomba katika hili unishauri. Huyu mtoto anatakiwa kujifunza maisha. Nampa maisha mazuri na ndio maana anapata pesa za kununua vitu vya ajabu ajabu. Sawa, mume wangu, haina shida. Kesho tutafanya naye kikao. Nikasema sawa. Kwa kweli tulilala. Siku iliyofuata nilichelewa kidogo kuamka. Niliamka mida ya saa 2 hivi, nikakuta tayari Zerish alikuwa ameshaamka, yule mtoto ameandaa pale maziwa kwenye chupa, amechemsha nani na mayai na baadhi ya vitafunwa, kwa sababu nilikuwa tayari nimesha anzaga kumfundishaga kupika, na tena yuko na mama Janet walikuwa wanafanya usafi. Alivyoniona tu mtoto Zerish akanisalimia haraka haraka, nikamjibu nikamsifia pale kwa kufanya kazi. Kwa pale niliandaa sasa anachokipenda mume wangu, na kisha nikarudi chumbani kwa bibi wangu, naye nikamkuta ameshaamka. Tukaingia wote bafuni kama kawaida, tukapeana utamu kwa bafuni, na kisha tukavaa tukaenda kupata kifungua kinywa. Sasa tukiwa tuko mezani, mume wangu Tavish alikuwa amekasirika tena sana tu, na hata alikuwa hamtamani huyo mwanae mwenyewe Zerish. Zerish alimsalimia babake, lakini baba mtu hakujibu.
Tulikula pale kibubububu kimya kimya tukamaliza. Yule mtoto Zerish akatoa vyombo, akatafuta pale meza, akatafuta pale meza, na muda huo mimi na baba yake tukahamia sebleni. Zerish yule mtoto alipomaliza akaanza kupanda juu kuelekea chumbani kwake. Babake akamwambia, wewe wewe wewe, hebu njoo hapa. Njoo. Nyie, kwa uoga yule mtoto Zerish akarudi pale akawa amesimama. Babake akamwambia, kaa hapo, tunataka kuongea na wewe. Kweli Zerish ilibidi akae kwenye sofa. Babake akamwambia, hivi unajua ulichokifanya? Ndio baba, najua, nakuomba unisamehe. Hebu sikiliza mtoto. Naona nimekulea kimayai mayai sana. Sasa unataka kunipasukia. Kwanza nitakutafutia shule ya kawaida kabisa, changanyikeni huko. Alafu pili nitaenda kuzuia akaunti yako, hutoweza kutoa pesa yoyote. Baba jamani, mimi nimekosa, sirudii, mbona nisamee? Wewe nimekwambiaje kelele mpumbavu uliyekosa heshima? Unanikatisha mimi babako nikiwa naongea? Nitakupiga hovyo hovyo nikufanye kilema mpumbavu mmoja wewe. Na pia utaenda sober house ukajifunze kuishi vizuri na kuacha hayo mambo yako. Unanisikia? Baba hapana, naomba usinipeleke huko baba please. Utaenda tu. Auntie V please, naomba uongee na baba. Nikamwambia Zerish, tutaangalia hali yako. Tutaangalia pia na maisha yako. Kwa jinsi ulivyo ni bora kwenda soba ukatibiwa, utakuwa uko sawa. Sawa? Nyie, niliposema tu hivyo, mlango ulifunguliwa. Akaingia sasa mama Zerish, yani yule Alma yule. Mama yake na Zerish akaingia. Akasema, unasemaje wewe mnafiki wewe? Unataka umpeleke mwanangu wapi? Unataka kumpeleke mwanangu wapi? Nilijua tu kujifanya mwema, kuna mwisho sasa. Unataka kumtoa mwanangu hapa wewe Viola eh? Wewe Viola wewe ni nyoka wewe. Hey, hey, hey. Sasa mama mtu alivyoingia hapa akawa anabwatuka kweli kweli. Mume wangu Tavish akasema, Alma, fumba mdomo wako mpuzi. Usitake nikuvunjie heshima mbele ya mtoto wako hapa. Wewe ndio unayemtuma huyu avute mibangi na kunywa mipombe mpaka anafukuzwa shule, si ndio? Maana hizi ndo tabia zako. Oh, unasemaje wewe? Unasemaje baba Zerish? Unatafuta pa kufia baba Zerish eh? Wewe si ndio ulijifanya unajua sana kulea eh? Ukamchukua na mtoto. Nisikilize mama Zerish. Usifanye kama vile umeugua kusahau eh? Wewe ulinyang'anywa mtoto na ustawi wa jamii kwa kukosa maadili. Hivi wewe unachokiongea ni nini? Sasa kama umesikia yote ni vizuri. Msimamo wangu ndio huo. Hapo msikilizaji, yule mtoto Zerish alikuwa analia, Auntie V, siamini kama umenigeuka mimi. Mimi nikamtizama yule Zerish, nikamwambia ngoja niongee na babako. Nikamwambia mume wangu, hebu naomba niongee na Zerish pembeni kwanza. Mume wangu akaniambia okay sawa, nenda kaongee naye. Hapo yule mama Zerish akasema, oh, unataka kuongea nini na mwanangu? Mimi hata sikumjali. Nilisimama nikamshika yule mtoto Zerish mkono nikaenda naye jikoni. Nikamwambia Zerish, unanilaumu sana mimi, lakini kumbuka ndio nimeficha siri yako, si ndio? Mimi ndo nilianza kujua ukweli mapema unavuta bangi na mipombe, lakini sikumwambia babako. Kiuhalisia wewe si unatumia hivyo vitu? Na si tulikubaliana kwamba wewe hutorudia hiyo tabia? Ni wazi umerudia, na ndio maana nikamwambia babako akupeleke soba. Au nikamweleza ukweli wote babako. Hapo niliposema hivyo yule mtoto Zerish alilia akawa anaomba msamaha. Nikamwambia ukitaka nikae kimya kwenye hili, fanya kile ambacho babako anataka. Na ukibadilika utarudishwa kwenye haya maisha ya kawaida na kila kitu kitaendelea kama kawaida. Ila usipobadilika utaendelea kukaa huko huko. Umenielewa? Akaniambia sawa, nimekuelewa. Ila Auntie V, naomba unisaidie nisiende huko soba, mimi nitabadilika, na kama mimi nisipobadilika ndo mnipeleke huko. Nikamwambia okay sawa, ngoja nikaongee na babako. Kwa hapo tukarudi sebleni. Mimi nikamwomba Tavish asimpeleke huyu mtoto huko soba. Tavish akanielewa, akaniambia sawa mke wangu, ila kuna kitu kingine nilichosema kitakuwa ni kama kilivyo. Nimekutafutia shule ya kutwa, unakwenda na kurudi. Nauli ya kwenda 500, kurudi 500. Nitakuwa nakupa 500 na ya mihogo huko. Hivyo jumla kwa siku nitakuwa nakupa 1500 tu. Maji utachukua nyumbani. Na ukirudia ujinga Zerish, nitakuua we mtoto. Hapo Tavish alikuwa anaongea kwa hasira kweli kweli. Sasa mama yake akasema, "Oh, we jamani, we Tavish we, ni kwa nini unataka kumtesa mtoto wangu?" Mimi ndo nimemaliza, na we Alma sitaki kukuona nyumbani kwangu. Ila kaa ukijua utakuja hapa kwa ruhusa maalum tu.
Tena hiyo ruhusa itatoka kwa mke wangu na sio kujiamulia tu kuja nyumbani kwangu. Unakuja kuja kama hapa chooni. Sasa ukiendelea na hiyo tabia, hata huyu mtoto Zerish hutomuona tena. Na iwe marufuku kumpa mke wangu maneno na dharau zako. Tambua kabisa huyu mimi ni mke wangu mpenzi. Na huyu ndiye mama mwenye hii nyumba. Kwa hiyo kuja kwako hapa kumuja kumuona huyu mtoto isiwe sababu ya kuja kuja tu kama chooni. Oh, wewe baba Zerish unaongea nini wewe? Wewe Zerish, hebu nenda kwanza chumbani kwako mara moja. Na usitoke. Alafu wewe mama Zerish, nakuomba uondoke kwangu. Nyie, Tavish alivyosema hivyo, yule mtoto Zerish akanyanyuka akaenda chumbani kwake. Tavish akanyanyuka akasema, mke wangu, hebu naomba maji ya kunywa. Nikamwambia okay sawa mume wangu. Kwa hiyo tulinyanyuka pale wote mpaka kwenye friji na kisha nikarudi sebuleni. Alma, yani mama Zerish, akaanza kuuliza jinsi ilivyokuwa kuhusu mwanae. Tavish akawa anamjibu vibaya vibaya tu. Mimi nikamwambia bana, basi mimi naomba nimjibu vizuri. Ana haki ya kujua kuhusu mwanae. Tavish akasema anamuelewa mwanae, kwani unadhani hamuelewi? Anamueleza. Mimi hapo nilikuwa kimya, nikawa nakunywa tu juice nilikuwa nimeiacha pale mezani muda mrefu tu, nikakumbuka simu yangu nilikuwa nimeiacha juu, nikanyanyuka nikaenda kuichukua. Ili napiga hatua nikasikia kizunguzungu. Nyie, nikajikuta naanguka chini puu. Tavish uzuri ni kwamba alikuwa ameniwahi. Akaniambia baby, nini shida? Baby, baby. Hebu Chris. Chris njoo mara moja. Huyo Chris nyie ndio dereva wangu. Chris akaitikia kutokea nje akaja pale. Tavish akamwambia hebu andaa gari mke wangu, twende hospitalini mke wangu. Huyu mke wangu ni mjamzito. Mi Mungu wangu. Kusikia kwanza nikataka kukataa kwenda huko hospitalini, lakini sikuweza kwa sababu nilikuwa nimezima, kwa nilikuwa nasikia tu maongezi lakini sina uwezo wa kufanya chochote. Mimi nakuja kushtuka hivi, yani nakuja kupata fahamu niko hospitalini. Uwe, nyie, nilijiuliza kuhusu mimba ile nyie. Uwe, siri haijafichuka kweli. Sasa nikiwa niko nawaza, nikatazama pembeni yangu, nikamwona Tavish. Tavish alikuwa amesimama, alikuwa amekasirika. Mnajua amekasirika? Alikuwa amekasirika vibaya mno. Tavish akaniambia, Viola, kuhusu mimba. Sasa hapo kabla hatajamaliza akaingia Afande Linus. Afande Linus alipofika pale wodini akasema, imefika wakati sasa nataka niongee na wewe, sijui nikuite nani. Mungu wangu, nyie nilishtuka. Tavish hapa akamtazama yule Afande Linus na kisha Tavish akamwambia yule Afande Linus, wewe ni nani? Afande Linus akasema, mimi naitwa Linus, ni mgeni wa mke wako, ndio maana niko hapa hospitalini. Tavish akasema, kwa hiyo kama wewe ni mgeni wa mke wangu ndio ukose utu namna hiyo? Uone kwamba mke wangu yuko kitandani anapigania uhai wake? Hapo Kamanda Linus alipouliza hilo swali, Kamanda Linus akasema, naona hali yake, lakini nina shida naye sana na ni lazima niongee naye. Hapo Tavish akasema, wewe jamaa wewe, tuheshimiane bwana. Huwezi kuongea na mke wangu muda huu. Huwezi kuongea na mke wangu mahali hapo hospitalini. Kwanza wewe unalazimisha kuongea naye mke wangu, wewe kama nani? Tavish alipozungumza hivyo, Kamanda Linus akatoa kitambulisho. Akasema mimi naitwa Afande Linus. Hapo Tavish akashika kile kitambulisho, akakitazama hivi kwa umakini. Akaona kweli yule ni Afande Linus. Ilibidi sasa mume wangu Tavish amuulize, una shida gani na mke wangu? Mke wangu ana shida gani mpaka yani uje hospitalini kuja kutaka kumhoji? Na hapo Tavish akamwambia, Bwana Linus, nakumbuka nilikuona kwenye party ile siku. Unaweza kuniambia ni nini unachokitaka kwa mke wangu wewe polisi? Mbona kama vile unamfuatafuata unakuwa naye karibu sana mke wangu? Nini shida? Mungu wangu, mimi kwanza kusikia hivyo mpaka niliogopa. Huyu Afande Linus asije akayamwaga. Mimi sasa ikabidi nimpozeshe mume wangu, nikamwambia baby, nakuomba sana niongee na huyu polisi, nakuomba. Lakini mke wangu lazima na mimi nipate kujua nini hasa anacho. Nikamwambia hapana mume wangu, wala hata usijali, naomba tu niongee naye. Uwe tu na amani. Hapo mume wangu akaniambia okay sawa mke wangu. Nikamwambia hey afande, hali yangu mimi sio nzuri kama unavyoniona, niko hapa hospitalini. Naomba nikipata nafuu, naomba nikitoka hapa nije kituoni, kama kuna kitu unataka kunioji basi unioji huko huko, sio kunifatafata hivi. Mimi nitakuja huko huko polisi. Mbona nimechoshwa na kufuatiliwa fuatiliwa hivi? Mrs. Tavish, Nitakusubiri kituoni. Nikamwambia sawa, unaweza tu kaenda, naomba kwa sasa uniache tu na familia yangu. Kweli huyu Kamanda Linus alitoka akiwa amemwacha mume wangu na maswali mengi mno. Mimi nilibaki pale naogopa, maana nilihisi ukweli wangu sasa utaenda kujulikana. Tavish akaniambia pole mke wangu, unajisikiaje sasa? Nikamwambia bado najisikia mwili ni mzito hivi. Mume wangu, kwani ilikuwaje mpaka niko hapo hospitalini? Mke wangu ni ulianguka tu baby, ulianguka tu. Tukakuleta hapo hospitalini ndio ukaanza matibabu. Lakini pia baby, kuna habari ambayo sio nzuri kidogo. Habari sio nzuri? Ni kuhusu nini baby? Ni kwamba tumempoteza mtoto aliyekuwa tumboni mwako. Nyie kwanza nilimtazama Tavish hapo nikawa nina furaha sikwambie mtu. Lakini sasa nikawa nashindwa kumuonesha ile furaha. Kwa ikabidi ni act kwamba nina huzuni. Nikamwambia baby, nimempoteza mwanangu. Akaniambia yeye mtoto uliye naye tumboni tumempoteza. Nimempoteza mtoto. Inapo naigiza kwamba nanungunika, lakini moyoni mwangu huku nilikuwa nasema yes, safi. Maana mimi sina mimba. Mwisho wa siku mimi ningetakiwa kujifungua, haya najifungua nini na mimba sina? Hapo nilimtazama mume wangu Tavish, nikajifanya kuumia. Nikamwambia baby, unasema kweli mtoto hayupo? Akasema ndo hivyo, daktari amesema wewe hauna mimba. Baby, hii inaonyesha maana yake umepoteza mtoto. Hapo nilimtazama Tavish, nilitamani kucheka, lakini Tavish alikuwa na huzuni. Mara dokta pale akaja akasema, mrembo umeamka? Nikamwambia ndio dokta. Oh, pole sana mrembo. Nikamwambia asante sana dokta. Sasa nimeambiwa ulikuwa wewe ni mjamzito, lakini mbona hatujaona ujauzito? Je, uliwahi kuona damu kabla labda? Hapo nikawaza haraka haraka, nikamwambia dokta ndio, kuna kipindi mi damu ziliwahi kunitoka kama mara 3 hivi. Nilidhani labda tu ni kawaida maana sikuwa na maumivu yoyote. Ya, damu zilinitoka dokta. Oh, Mrs. Tavish, ukiwa mjamzito kuona damu hiyo ni dalili mbaya sana. Inaonyesha ulipoteza ujauzito wako na ndio maana ukawa dhaifu. Nikamwambia dokta, sikujua mimi, sikujua, nilijua tu labda ni siku zangu tu za kawaida. No, haiko hivyo. Pole sana, pole sana. Hapo moyoni nikasema nyie nyie. Basi hapo sasa ikawa najifanya na huzuni na alia, yani nakwambia wewe ukiniona hivi nalia kweli kweli. Mume wangu Tavish alinikumbatia. Yule dokta akanishauri pale namna kuweza kukabiliana na hali ya kumpoteza mtoto. Wasijue kwamba mimi mwenzao sina hiyo mimba, sijawahi kuwa na mimba. Mi kwanza sio Viola wanavyodhani wao. Nikakaa pale hospitalini siku moja. Nilikuwa natamani nimwambie nyie msiniweke hapo hospitalini turudi tu nyumbani, lakini nikasema hapa nikaushe kimya. Nikakaa hospitalini pale siku moja nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani nilimkuta yule mtoto Zerish yuko na mama yake wamekaa sebuleni. Mama yake alikuwa anakunywa wine, ni kama vile walikuwa wanaongea kitu, lakini walivyotuona wakanyamaza. Yule mtoto Zerish alivyoniona alisimama na kisha akanikumbatia. Kisha alinipatia pole. Mimi hapo nikajifanya kama vile sijamuona mama yake, yani yule Alma. Nikajifanya kama sijamuona Alma, nikapandisha juu chumbani kwangu. Siku mbili zilipita, yule sponsor wangu Rio alinitafuta, nikaongea naye. Na hapa ukweli anayeujua kwamba mimi ni Vienna ni yule sponsor wangu Rio tu peke yake. Wengine wote hakuna anayejua hata mmoja. Kwa siku mbili zilipita, yule sponsor Rio alinitafuta, nikaongea naye. Rio akaniambia kwamba amechunguza, amegundua kwamba kuna mtu anataka kumuua Viola na sio wewe Vienna, na watu hao sio watu wa bulldozer. Kwanza mpaka nikaguna. Nikamwambia we, kwa huyo ni nani sasa atakuwa sasa? Nisikilize Vienna, mimi ndo naendelea kufuatilia hapa, tutajua tu ukweli. Hebu niambie vipi wewe huko na Tavish? Nini kinaendelea? Maana nawaona mpo karibu karibu sana na Tavish. Huyu sponsor wangu Rio aliponiuliza hilo swali kwanza nikatabasamu, nikamwambia Rio, kiukweli huyu Tavish mimi ananijali sana. Na nikiwa naye najisikia amani na furaha sana. Vienna, Vienna, Vienna. Vienna, nakuomba usijisahau bwana.
Usijisahau unavyoishi sasa. Sasa hivi wewe hapo unaishi maisha ya dadako Viola. Viola ni dadako. Na huyo sio wewe Viola. Kwa nakuomba ujue inapaswa huyo Tavish pamoja na mwanae waujue ukweli. Nikamwambia naelewa bwana Rio, naelewa hilo. Vienna, una hisia gani kwani wewe na Tavish? Rio, bwana mimi siwezi kukuficha. Nahisi kumpenda. Hebu naomba tumalize, uwe huru. Uondokane na hayo maisha. Maana mimi nina uhakika mpaka Viola una hasira naye. Inaonyesha kuna kitu labda Tavish sio mtu mzuri. Rio, mimi najua unanijali sana. Najua unataka sana kunisaidia. Lakini Rio, mimi na wewe ni marafiki tu. Mambo mengine mimi nakuomba tu uniachie, wala hata usiingilie sana. Alafu mimi nimeishi na Tavish. Tavish sio mwanaume mbaya kama hivyo ambavyo unamzungumzia. Tavish ni mwanaume mzuri sana. Anajali na ana upendo. Na sijui ni kwa nini unataka kumpaka matope, I don't know. Najua kwamba mimi na wewe Rio tuliwahi kukosea mara ya kwanza tukafanya mapenzi. Lakini unajua kabisa hakuna kitu kati yetu mimi na wewe. Hivyo hustahili kuwa na wivu kama huo hata kidogo Rio. Hutakiwi kumpaka matope mwanaume mwenzio ili ujipalilie wewe. Kwa Vienna ndo amekuwa hayo sasa. Nikamwambia ndio, nadhani tumemalizana. Mimi naomba niende kwa Tavish. Tavish amenitumia message ananiita. Hapo wakati nipo na huyu Rio, mara simu ya Rio iliita. Rio akapokea ile simu. Alipopokea ile simu Rio akasema halo. Muda huo huo Rio akaeka ile simu loudspeaker, akabonya vile loudspeaker ili na mimi nisikie. Rio akaanza kusema, afande, unasemaje? Hapo nikamsikia mtu upande wa pili kwenye ile simu akasema, tunatangaza kuhusu kutafutwa kwa Vienna, maana Bulldozer anazidi kufanya mauaji kwa kila anayemjua Vienna. Hivyo kesho mapema sana sura ya Vienna itakuwa kwenye kila kurasa ya gazeti na kwenye vyombo vya habari vyote. Japo nasikitika kwa sababu tutakuwa tunamtafuta kama shuhuda wa mauaji, lakini kwa nembo ya mcheza kasino, maana ndio kazi yake iliyokuwa hiyo. Hivyo naomba ukiona usishtuke, tunataka tumfosi atoke huko mafichoni alipo ili amuumbue Bulldozer. Akatoa ushahidi, huyu mwanaharamu inatakiwa afungwe. Najua popote alipo Vienna, akiona hii taarifa atakutafuta tu. Na akifanya hivyo, mshauri Vienna ajisalimishe kwetu, akumbuke ana kesi ya kumpiga polisi na kumnyang'anya silaha, hivyo jela inamhusu. Hapo huyu afande alikata simu. Nyie, mpaka mimi moyo ulishtuka, nikasema sasa mimi nitafanyaje? Siri inafichuka hivi hivi. Muda wa kina Tavish kujua kweli sasa, nikasema ndo sasa nifanyaje mimi? Hapo nilikuwa kama nimechanganyikiwa kusikia vile. Kwanza nilichukua pochi yangu pale mezani, nikaanza kuondoka zangu mbio mbio. Huyu sponsor Rio aliniita, Viola, Viola, sasa unaondokaje bila plani? Aliniita kwa ananikimbilia. Mimi muda huo nilikuwa nimeshatoka kwenye restaurant tulikokuwepo, niko nje. Akanishika mkono akaniambia, simama kwanza bwana Vienna, sasa itakuwaje? Nikamwambia Rio, nakuomba uniache. Niache nikafanye kile ninachokiwaza juu ya hili jambo. Mimi nitakutafuta tu. Hebu nisikilize Vienna. Na kumbuke tuko pamoja kwenye hili. Tunahitaji kujua nini cha kufanya, natakiwa tufanye kwa pamoja. Hapo kabla sijamjibu Rio, tukasikia napata wakati mgumu sana. Kuna wakati juu ya hili napata wakati mgumu sana. Eti Viola au nikuite Vienna? Nyie, alikuwa ni yule afande Linus. Kwanza nilishtuka, lakini nikazuga, nikamwambia afande, nini unachokitaka safari hii? Yule afande akasema Vienna alikuwa ni rafiki sana wa Rio, lakini sasa hivi ni rafiki sana wa wewe, na mmekuwa mnakutana mara nyingi sana kwa kificho. Eti unaweza kuniambia nini Mrs. Tavish, au nikuite Vienna? Yule afande alipoongea mimi nilijikaza, nikamwambia ujue wewe afande Linus, imefikia hatua sasa umekuwa kichomi kwenye maisha yangu wewe. Ni kwa nini unifuatilie? Na cha ajabu ni nini sasa mimi kuongea na Rio? Au hujue kwamba na mimi nina wasiwasi na pacha wangu?
Kama ulivyosema, huyu ni rafiki yake na pachangu, anayejua mengi kuhusu Vienna kuliko mimi. Sasa nikionekana naye unadhani ni kitu cha ajabu? Na kuhusu kificho, ni lazima nijifiche. Nimeambiwa mbali na kutafutwa na nyie polisi, pachangu pia naye anatafutwa na muuaji hatari mno. Sasa akiona hii sura, unadhani nini kitakachofuata? Alafu afande, mbona nilikwambia nitakuja kituoni mimi mwenyewe? Hivyo nakuomba nisubiri huko huko kituoni. Sitajibu maswali yako yoyote wala kuvumilia kunifuatilia fuatilia kesi hicho. Unanifanya sasa nisiwe huru na maisha yangu. Alafu mimi sio Vienna, unanisikia? Na ukirudia tena kuniita mimi Vienna, nitakushtaki wewe polisi. Kesho nitakuwa kituoni mapema unioji kisheria. Hapo msikilizaji, niliongea kwa kujiamini. Nikapanda kwenye gari, nikamwambia yule dereva Chris, nikamwambia tuondoke. Hapo nilikuwa natetemeka mara baada ya kuingia kwenye gari. Yule dereva wangu Chris akasema, madam uko sawa? Nikamwambia siko sawa Chris. Nakuomba unipeleke nyumbani moja kwa moja. Akaniambia sawa. Hapo nikawa nafikiria haraka haraka, nikaona hapa ni lazima niwahi mbele ya muda. Ninyanyua simu yangu nikampigia Tavish. Tavish akapokea, akaniambia niambie mke wangu. Nikamwambia baby, nakuomba nyumbani muda huu please, nakuomba. Kuna nini tena mke wangu, uko sawa? Nikamwambia nakuomba uje, nitakwambia kila kitu ukifika, nakuomba uje. Akasema okay sawa, nakuja sasa hivi. Kwa kweli Chris aliendesha gari mpaka nyumbani. Mimi nikaingia ndani, moja kwa moja nikaenda chumbani. Nilianza kuzunguka zunguka, nikawa nafikiria nini nifanye. Na baada ya muda mfupi nikasikia geti linafunguliwa. Nikachungulia, ilikuwa ni Tavish. Nikajifikicha pale macho ili yaonekane yalikuwa ni mekundu, na kisha nikajipaka maji maji ili yaonekane kama ndo machozi. Nilimsikia pale Tavish akisema, Chris, hebu paki vizuri gari. Hapo nikasikia mlango unafunguliwa sebuleni. Unafunguliwa ule mlango na ndipo mara nikasikia sauti za viatu zinapandisha ngazi haraka sana. Mara huyu hapa bwana kaingia chumbani Tavish. Akaniambia, baby vipi? Kuna nini mamangu? Hebu niambie, niko hapa, hebu niambie nini shida? Mimi niliposikia hivyo nilihisi huzuni sana, maana hakunaga mtu aliyewahi kunioneaga mimi huruma kama huyu mkaka nye. Huyu mkaka anajua kujali. Nilijikuta natokwa na machozi ya ukweli kabisa. Huyu mwanaume Tavish alinikumbatia akaniambia, kuna nini baby? Nakuomba uniambie mke wangu. Niambie kila kitu, kitakuwa tu sawa, naomba uniambie. Hapo nilitoka mwilini mwa huyu mwanaume nikakaa kitandani. Tavish akanisogelea naye akakaa. Tavish akaniambia, mke wangu vi, mimi ndo mume wako, mimi ndo msiri wako na mimi ndo rafiki yako mkubwa. Hebu naomba uniambie shida nini? Hutakiwi kuwa hivi mimi nikiwa niko hapa mbele yako. Nakuomba uniambie ili tuweze kulisolve hili jambo kwa pamoja. Mungu wangu. Msikilizaji, niko hapo nawaza nimwambie ukweli ama nifanyaje? Sasa nikianza kumwambia ukweli, naanzaje kusema kwamba mimi sio mke wake? Naanzaje kusema mimi ni pacha wa mke wake? Naanzaje kumwambia kwamba mke wako alifariki, aliliwa na mamba? Nikasema hapana, siwezi kumwambia, hawezi kunielewa. Nikamwambia Tavish, kwanza nakuomba unisamehe sana. Kwa nini nikusamehe mke wangu? Mimi sikuwa mkweli kwako tangia zamani. Okay baby, uwe na amani. Niambie tu nakusikiliza. Sikuwa muwazi kwako tangia mwanzo baby. Kuhusu nini sasa? Usiniambie. Kuhusu mimi. Kuhusu wewe kuna nini? Baby. Mimi hapa mwenzako. Mimi hapa nina pacha wangu nilizaliwa naye pamoja. Sikuzaliwa peke yangu kama nilivyokuambia mwanzo. We uko sawa kweli wewe? Wewe unaongea nini wewe? Niko sawa na ninaongea ukweli. Mimi na pacha wangu tunafanana, anaitwa Vienna. Hapo msikilizaji, mimi niliendelea kushikilia msimamo kwamba mimi ndo Viola. Wakati mimi ndo Vienna mwenyewe, nikawa nashikilia msimamo kwamba mimi ni Viola. Yaani kwenye hili swala la mimi Viola, mimi ndo Viola. Huyu mwanaume sikutaka kumwacha yenyewe. Alafu huyo pacha wangu huyo Viola sasa yeye ndo atakuwa Vienna, atajijua mwenyewe shauri yake. Kwa hiyo wewe una pacha wako? Ndio, anaitwa Vienna. Hapo msikilizaji, nikashika simu yangu nikamuonesha namba yangu wakati niko na Vienna na picha zangu pia Nikiwa niko na Vienna, wakati Vienna mwenyewe ndo mimi mwenyewe. Kwa hiyo mimi nikawa najifanya mimi ndo Viola, namuonesha, namwambia huyu hapa ndo pachangu Vienna, wakati tuko Arusha hivi hivi, namuonesha yani. Viola, uliwezaje kufanya hivyo? Unawezaje kumkana ndugu yako na kunidanganya mimi kipindi chote hiki? Baby, kwanza mimi na pacha yangu tuligombana. Alinifanyia kitu ambacho sicho cha kawaida kiasi kwamba niliumia sana. Alafu pili alikuwa anafanya kazi ya kucheza huko makasino huko, na alikuwa ni teja, alikuwa anavuta madawa ya kulevya. Kwa nilishaamua kuishi bila yeye na sikutaka kabisa aje maishani mwangu, angenidhalilisha. Hapo Tavish aliniangalia mimi. Mimi hapo nasema tu, yani najikanyaga kanyaga tu. Tavish akanisogelea akaniambia, bebe, hukupaswa kumkana ndugu yako. Bali ulipaswa kuweza kumsaidia hata kama alikuwa na tabia hizo mbaya mbaya za kucheza kasino. Nikamwambia naomba unisamehe baby. Nilivyoona na tuna Zerish, sikutaka kuleta mada za ndugu zangu, zingemharibu zaidi, ndio maana nilikuwa niko kimya. Hapo Tavish akanikumbatia, asijue kabisa nimemdanganya. Maana ningemwambia mimi ndo Vienna, angeniambia Viola mke wangu yuko wapi. Nyinyi mnadhani ningejibu nini? Ni bora tu nimwambie ukweli nina pacha, lakini mimi ndo Viola. Huyo pacha yangu yeye ndo Vienna. Kwa Tavish akanisogelea pale akanikumbatia, akaniambia nakuelewa mke wangu, wala hata usijali. Nikamwambia sasa huyo Vienna mwenyewe anatafutwa na mapolisi, alishatoroka sijui hata wapi alipo. Ni kwa nini anatafutwa na mapolisi? Hapo msikilizaji, Tavish mume wangu aliponiuliza hilo swali, mimi nikamsimulia ilivyokuwa na nikamwambia ndio kesho naenda kuhojiwa huko. Akasema kumbe ndio maana yule afande alikuwa anakuja kuja. Nikamwambia yeye ndio alikuwa ananifananisha mimi na huyo Vienna. Okay, sawa mke wangu, utaenda basi na mwanasheria wangu. Kwa lolote baby ambalo litakukuta huko, mwanasheria atakuwa kwa upande wako. Nikamwambia asante sana. Pia baby, naomba nimjuze huyu mtoto Zerish, maana polisi wanaweza wakawahoji nyi wote. Na ni sawa tu, ni vizuri tu mke wangu, hakuna shida. Kwa sababu tukamuita yule mtoto Zerish, naye nikamsimulia. Alisikiliza tena kwa umakini na kisha akasema jamani jamani, yani kumbe nyinyi mpo wawili tena. Ilitosha kuwa na vi mmoja tu. Kwa Zerish yule mtoto alipokuwa anaongea tulicheka tu. Nikamwambia wala hata usijali. Kwa wakanitia pale moyo, nilijisikia poa mno. Mume wangu Tavish akasema tutaenda wote kesho kituoni. Nikamwambia sawa, asante. Akaomba yeye arudi kazini, nikamwambia sawa. Kweli mume wangu Tavish aliondoka akaenda zake kazini na yule mtoto Zerish alirudi chumbani kwake. Kwa nikabaki mimi na mawazo. Nilitaka kuondokana na yani tayari nilishaamua kujivua kwamba mimi sio Vienna. Kwa nilitaka kuondokana na yale mavitu ya Vienna yale, ikiwemo bastola, sijui kumpiga polisi, sijui. Nikawa nataka kujivua hayo mambo. Sasa nikawa nawaza nafanyaje. Nikakumbuka kuna yule mkaka anaitwa Benjamin, yule sponsor wangu mpya yule, tulishazoeana na aliniambia kwamba nikiwa na jambo lolote lile zito pia naye nimwambie atanisaidia. Kwa nikampigia simu nikaomba tuonane, akakubali. Nikaenda pale kuchukua lile bastola langu lile, nikalibeba mpaka kwa Beni. Tukasalimiana, nikampa ile bastola. Alishtuka mno. Akasema hii umeipata wapi Viola? Nikamwambia nakuomba unisaidie kuitupa hata baharini. Akasema okay sawa, lakini umeitoa wapi? Nikamwambia ni kwa pacha wangu. Imekuwaje kwaje? Hapo huyu mkaka Benjamin aliponiuliza hivyo nikamsimulia vya uongo na ukweli we. Akasema okay sawa, nitakusaidia kuipoteza kabisa hii. Basi mimi nikafurahi, nikamshukuru, nikaondoka zangu kurudi nyumbani. Siku hiyo bwana ilipita kwa shida mno. Kulipokucha kweli picha yangu nikiwa niko kama Vienna ili trend kila mahali ya kwamba mimi natafutwa. Mume wangu aliona akanipa tu pole. Tulienda wote polisi, nilihojiwa kuhusu Vienna na kama ninajua alipo na kama aliniaga basi niseme. Mimi nikakataa kila kitu, sijui chochote. Kwa akahojiwa pale mume wangu Tavish, akahojiwa Zerish yule mtoto, tukamaliza tukaaga. Yule afande Lunis akasema kwa lolote ile basi nakuomba unipigie. Akanipa na kadi yenye namba zake za simu, tukaondoka. Jioni ya siku hiyo kulikuwa kuna party bwana ya uzinduzi wa ofisi yetu. Hivyo baada ya polisi, mara baada ya kutoka kule kituoni polisi, nikaenda kujiandaa mambo ya saluni na vitu kama hivyo. Usiku wake tukaenda kwenye hiyo sherehe. Wakati sherehe zinaendelea, nilipigiwa simu na yule sponsor wangu Rio. Nikatoka nje, akawa ananiuliza kama nimemwambia Tavish ukweli. Nikamwambia jinsi ilivyokuwa. Rio akaniambia haya mambo yatajulikana sio muda. Kwa nini unamficha Tavish? Mwambie ukweli ili uondoke pale. Nikamwambia Rio, nitakupigia bwana. Nimwambie ukweli hiyo vipi? Kwa hiyo mimi nimwambie ukweli Tavish ili nimkose. Nikakata ile simu. Wakati nakata simu nikajikuta nimekumbatiwa.
Kugeuka hivi nyuma namuona Jimmy. Kwanza nikamsukumia huko nikamwambia wewe nini lakini wewe vipi mbona unakuwa king'ang'a? Hii. Oh, Viola hunitendei haki. Kumbuka mimi nakupenda kuliko nilivyowahi kumpenda mtu mwingine yoyote. Kwani unanitesa wakati mapenzi yetu yalikuwa matamu matamu na ya ukweli? Mimi nimekumisi, nimemisi penzi lako tamtam mama. Nikamwambia we, haitokuja kurudia. Yaani haitokuja kujirudia. Achana na mimi. Hapo nikamsukuma Jimmy nikawa napita. Ile natokea hivi kwenye kona, nikakutana uso kwa uso na rafiki yangu Chiara. Uso umemloa machozi. Mimi nikajiuliza amesikia kitu au imekuwaje? Nikamwambia Chiara, vipi uko poa? Chiara hapo hata kunijibu, alinizaba kibao kikali mno. Kisha akasema, mnafiki mkubwa mwanamke. Kila siku mimi nateseka kukwambia kuhusu ndoa yangu, kuwa mme wangu ananiumiza, kumbe chanzo ni wewe. Huku unajifanya wewe ni rafiki. Viola unatembea na mme wangu Viola. Nimewasikia, nimesikia kila kitu. Hii haishii hapa, nitakukomesha Viola, utanilipa mimi nakwambia. Ila kwa sasa namtafuta Tavish, nitamwambia kila kitu ajue jinsi gani mwanamke wake wewe ni takataka. Hapo sasa Chiara akaanza kukimbia kurudi kwenye ukumbi tuliokuwa tunafanyia party. Ui, kwa maneno anataka kwenda kumwambia Tavish ukweli. Mungu wangu. Nyie, ni bora Tavish ningemwambia mimi Vienna sio Viola jamani. Kwa hiyo sasa mimi ikabidi nimkimbilie Chiara, nikamshika kwa nguvu. Nikamwambia Chiara, please nakuomba unisikilize shoga yangu. Haiko hivyo. Akasema nikusikilize, nikusikilize nini wakati nimesikia kila kitu? Umekuwa na mahusiano na mme wangu Jimmy kwa muda mrefu. Tena nakwambia unajifanya hujui. Viola wewe ni muuaji, Viola wewe ni mvunja ndoa za watu. Yaani mme wangu Jimmy anakuambia kabisa anakupenda kuliko alivyowahi kupenda. Vipi na mimi na mtoto wake? Sio kitu poa. Viola nakumaliza mimi nakwambia. Viola nitakulipa kwa hili. Viola mimi nakuchukia. Kwanza wewe na namwambia na mme wako ili ajue jinsi gani mnatufanyia sisi wajinga. Niache mme wangu mimi. Hapa naongea kwa hasira. Nikamwambia Chiara, siwezi kukuachia. Oh, kwa unataka kunifanya nini? Unataka kunifanya nini labda Viola? Hakuna kitu utanifanya. Unajiona wewe mwema, unajiona wewe mstaarabu, unajikuta wewe mzungu, kumbe mnafiki, mwizi wa mabwana za watu. Lazima nimwambie mmeo. Kuanzia sasa sitaki kuongea na wewe, niache. Hapo anaongea kwa sauti, jasho linamvuja kweli kweli. Tushukuru tu Mungu kwenye mziki kulikuwa kuna party kweli, mziki linapigwa, kwa hiyo sauti yake ilikuwa ifiki mbali. Hapo anaongea, mimi nimemshikilia, analia kweli kweli. Sasa tuko vile saa ngapi Tavish asitokee? Tavish alitokea pale. Ikabidi mwachie Chiara. Tavish akauliza, vipi nyie, mko poa kweli, mko sawa? Oh, Tavish kuna kitu nataka kukwambia. Ah, samahani kwanza shemu, naomba utaniambia nikirudi. Hapo Tavish akanisogelea akasema, mke wangu kuna shida gani? Nikamwambia hamna baby. Okay sawa, sasa sikiliza mke wangu. Bandarini kule mizigo imekwama, naomba mimi nikukimbie mara moja nikafuatilia afu narudi muda si mrefu. Hapo Tavish alionyesha message za mfanyakazi wake aliyekuwa anampa hizo taarifa. Nikamwambia okay sawa baby, take care. Akasema okay asante, akanibusu pale akaanza kuondoka. Chiara akasema Tavish, Tavish, kuna kitu cha muhimu sana nataka nikwambie. Tavish akamwambia okay nakuja shemeji, sasa hivi nakuja shemeji. Sorry, narudi. Hapo Tavish alikuwa ameshachanganyikiwa na mambo yake ya biashara, mizigo mizigo kupotea huko bandarini, kwa akaondoka mbio mbio. Mimi nikabaki pale na Chiara, nikamwambia hivi Chiara, kwa nini hutaki kunisikiliza? Kwa nini unakadhania kumwambia Tavish hizo mambo? Oh, inaniuma, inaniuma. Unamwogopa eh? Unaogopa eh? Sasa nakwambia umetangaza vita malaya wewe. Namtumia mme wako ujumbe ataupata tu. Hapo Chiara alikuwa ameshika simu yake ili aandike ujumbe. Nikamnyang'anya ile simu, nikashika mimi mkononi mwangu kwa nguvu. Hapo nina hema kwa nguvu asikwambie mtu. Nikamvutia nyuma ya jengo. Huyu hawezi kuniharibia mimi huyu. Mimi niumbuke, nifukuzwe, sijamaliza hata mambo yangu na pia Tavish nampenda hatari. We subiri. Oh, unanipeleka wapi sasa? Niache, huwezi nizuia mie. Mmeo lazima ajue kwamba wewe unaniharibia mimi hivi na hivi. Nikamwambia Chiara, hebu nakuomba unisikilize basi. Au nitazame basi, nitazame. Oh, sitaki, nimekwambia sitaki. Mimi nakwambiaje? Huna cha kuniambia. Una nini cha kuniambia? Eh? Una nini cha kuniambia? Unataka nikusikilize, nikusikilize mimi nini? Nisikilize Viola. Nikamwambia nisikilize. Tena unisikilize kwa makini mno. Leo nataka nikwambie ukweli. Ukweli gani bwana? Unataka kuniambia ukweli gani? Unataka kuniambia ukweli gani? Nikamwambia ninachoenda kukuambia ni ukweli. Nakuomba unisikilize Chiara. Mimi sio huyo Viola unayemjua wewe.
Mimi ni pacha wa Viola. Mimi naitwa Vienna. Eti we Vienna. Kwa hiyo unaona mimi mjinga eh? Unaona mimi wa kunidanganya eh? Kwa hiyo wewe ni yule malaya wa kasino, mtumia madawa kulevya, unaitafutwa na polisi eh? Unanimaliza nguvu mimi kwa kicheko. Viola wewe, mimi sio mjinga wewe. Umenielewa Viola? We chizi nini? Wewe unaona mimi wa kunidanganya eh? Nikaona hii ngoma ngumu hii. Ikabisa nimsimulie, yani hapo nikamsimulia kila kitu ukweli kuhusu nilichokifanya mpaka kuwa mimi Viola. Nikamwambia ukweli kwamba Viola ashakufa. Yaani nikamsimulia kila kitu. Nikamwambia Chiara, sikujua kama maisha dadangu Viola yalikuwa yako hivi. Na nilipokuja kugundua dadangu Viola ndo mlikuwa mnaishi naye hivi. Alikuwa na mahusiano na mume wako. Mimi nilimwacha mume wako. Japokuwa nilikuwa kama Viola. Sikupenda pacha yangu yote aliyokuwa anayafanya. Matendo yake yote mabaya mimi niliyasahihisha mimi. Chiara, nilikupenda ulivyo, rafiki mzuri, na nakuomba unielewe kwenye hili. Mimi sio Viola. Wewe mwenyewe ushtuki. Mara kwanza ulikuwa unapata sana shida kunielewa. Ni kwa sababu mimi sikuwa Viola, nilikuwa sijui chochote. Hata wewe mwenyewe nilikuwa sikujui. Ila tu nilikuwa naigiza kwamba mimi Viola. Ndio maana mara ya kwanza ulikuwa unapata shida kuniona kama vile nimebadilika. Tulikuwa tukienda hata klabu, mimi pombe sinywi, ulikuwa ushtuki. Lakini Viola alikuwa anakunywa naye, ulikuwa unakunywa nao pombe nini, mna enjoy. Uko na mimi utofauti kwangu. Hapo niliposema hivyo, huyu Chiara sasa ndo akaanza kunitazama kwa umakini. Nikamwona Chiara anaanza kufuta machozi. Akasema ndio maana siku ya kwanza ulikuwa kama unijui. Nikamwambia ndio. Ila kweli unajua hata mara ya kwanza nilipokuona wewe dada, wewe ulikuwa ni mtu mwenye upendo. Na hata nilishangaa umerudi kwa mume wako Tavish kwa upendo mkubwa mno, wakati Viola hakuwa hivyo. Kumbe wewe sio Viola. Nikamwambia sio mimi Viola. Oh. Lakini haibadilishi chochote. Bado wewe ni muongo, mnafiki mkubwa wewe. Uliingia kwenye maisha ya ndugu yako Viola, ukaishi maisha yake bila shida wala aibu. Hivyo umewahi kufikiria mwisho wa yote hayo unayoyafanya wewe? Wewe Vienna, wewe umekuja kwa mume wa Viola, unamdanganya mume wa watu, anaamini wewe ni mkewe. Anaamini mkewe kabadilika, anampenda, kumbe ni wewe Vienna. Alafu Vienna wewe mshenzi eh? Sasa hapa ndo nimepata ukweli wa kumwambia sasa mume wako. Nikamwambia Chiara, mimi yote anayejua. Na niliamua kuja kuishi kwenye maisha ya dadangu ili mimi kujilinda. Maana mimi nilitaka kuuawa. Sikutegemea kukaa muda mrefu hivi. Na nilikuta dadangu Viola ameharibu kila kitu. Ile familia ya Tavish na hata urafiki wenu aliuharibu kwa kutembea na mume wako. Na ndio maana nilitaka kurekebisha makosa yake yote. Chiara, nakuomba usimwambie mtu kwa sababu kwa sasa naomba nafasi ya kumwambia Tavish na Zerish. Hili jambo nitamwambia mimi mwenyewe Tavish. Usimwambie kitu chochote. Wewe Vienna eh? Mi Vienna. Nisikilize Vienna, wewe mimi sikupendi kwa sababu umefanana na huyo Viola. Na wewe una roho mbaya, mbinafsi sana wewe. Hivyo unaanzaje kuishi, kulala na kuamka na mume wa marehemu pacha wako? Afu humwambii Tavish ukweli. Afu huyo pacha wako alitembea na mume wangu. Kwa hiyo nikikuona wewe kaa pacha yako tusikupendi wewe. Kweli wewe ndugu yako kafa, hujataka hata msiba kweli wewe. Wewe Vienna ni kiumbe mzito wewe. Hebu naomba mimi niende nikapumzika. Haya yote ulioniambia haya, naona ni mzigo tu kwangu. Hapo Chiara huyo alianza kuondoka. Nikamwambia nakuomba unilindie siri yangu Chiara tafadhali. Hapo Chiara aliondoka bila hata kunijibu chochote. Nilijikuta nashika kichwa, maana sasa mambo yanaanza kuwa wazi wazi. Siri sio siri tena. Ukishamwambia tu mtu wa pembeni, wa pembeni anamwambia wa pembeni ndo basi. Nikasema mimi nitafanya nini mimi?
Nikiwa nimesimama pale nilipokea pale message, nikafungua nikaisoma ile message. Ilikuwa ni kutoka bank. Ilikuwa inaonyesha kuna mtu alikuwa anataka kutoa pesa kwenye account ya Viola. Hivyo niliulizwa kama na utambua huo muamala. Nikajibu si utambui. Message ikaenda ikarudishwa majibu ya kuwa anatakiwa nifike benki siku inayofuata ili nibadilishe password. Nikasema sawa. Nikajiuliza nani anataka kutoa pesa sasa? Nani anataka kutoa pesa kwenye account ya dada yangu Viola wakati dada yangu Viola alishafariki? Au Tavish? Nikaona nimuulize kwa message Tavish. Nikamwambia Tavish, unataka kutoa hela kwenye account yangu? Akasema sio mimi, mke wangu, na siwezi kufanya hivyo. Nikashangaa huyu nani anataka kutoa hela kwenye account ya Viola? Nikarudi kwenye sherehe, lakini sikuwa na raha tena, maana niliogopa. Niliogopa Chiara akija kusema ukweli kwa mume wangu, mimi nimeisha. Kwanza Tavish atanichukia vibaya mno na atanishtaki kwa kutumia utambulisho wa mke wake. Lakini pili, bulldozer atanipata. Polisi yule Kamanda Linus pia atanishika. Uwe, nyie nilichanganyikiwa. Basi nikajisikia kulewalewa, niliona nimtumie Rio message kumjuza kila kitu kilichokuwa kimetokea, na nikamwambia ndugu yangu mimi nimechanganyikiwa. Message ilienda lakini Rio hakunijibu. Nikiwa niko pale kwenye sherehe nikaona okay, acha nichukue hata pombe kali ninywe tu akili ikae sawa. Kwanza nafananishwa mimi ni Najima. Huyu Najima mwenyewe hata simjui. Pili, kwenye akaunti ya dadangu Viola kuna mtu anataka atoe hela. Ngoja ninywe pombe akili ikae sawa. Nisiteseke mie kufikiria mambo mazito mazito, mambo yalishaanza kunichachia. Wakati niko hapa akaja yule mkaka Benjamin akanisalimia, nikamjibu huku nikiwa nina wasiwasi mno. Yule Benjamin akaniambia vipi? Uko poa? Nikamwambia niko sawa. Mara naye mhudumu akawa ananiletea pale glasi ya pombe kali. Kabla hata sijapokea, Benjamin akachukua ile glasi kisha akasema, Viola, unataka kuanza kunywa pombe jamani? Usifanye hivyo bwana. Hebu niambie nini shida? Nikamwambia nimechoka sana Ben, nimechoka. Kwa nini umechoka? Niambie, mimi sponsor wako, niambie tu. Nikamwambia ni aibu hata sijui hata nianzie wapi. Usiwe na shaka, wewe niambie. Tusogee pembeni pale. Kweli nikasogea naye pembeni huyu Ben, nikamwambia Ben, mimi niliwahi kuwa na mahusiano na Jimmy mume wa Chiara. Lakini nikaona sio vizuri nikamwacha. Sasa leo alikuwa ananiganda kama kawaida yake. Nimemkataa, lakini mke wake kasikia kila kitu. Hivyo mke wake kakasirika na kutishia kumwambia mume wangu. Nimejaribu sana kumsihi asifanye hivyo mpaka nimemdanganya kabisa ya kwamba mimi sio Viola ila mimi ni Vienna pacha wangu. Lakini hajakubali kabisa, amenitukana na kuondoka, sijui hata nifanye nini. Maana mume wangu akijua Chiara atakuwa ameniharibia kila kitu. Nakuelewa sana. Na wala si hukumu kwa hilo. Labda tu nikuulize. Wewe kweli ni Vienna? Ben aliponiuliza hilo swali nikasita kumjibu. Nilitamani kumwambia ukweli lakini roho ikasita. Nikamwambia hapana, mimi ni Viola. Nimemdanganya tu Chiara. Japo hajaelewa. Usijali, mambo yanatokea tu na watu huwa tunakosea. Na ndio binadamu wenyewe huo. Aliyoyasikia Chiara ni magumu sana na anampenda sana mume wake. Lakini hebu niamini, kwa uliomwambia atakufikiria tena. Nikamwambia sawa. Kwa hapo alinishauri na kunitia mno moyo. Nikiwa niko pale, Rio naye alikuja. Akasema amepata ujumbe wangu, hivyo ameona tu bora aje. Basi nikafurahi kweli, nikamtambulisha pale kwa Benjamin, wakasalimiana na kisha nikamsimulia kama nilivyokuwa nimemsimulia Ben. Nilizuga maana Ben alikuwepo pale. Ila katika message Rio nikamwambia ukweli, maana Rio yeye ndo anayejua hii siri yangu. Kwa hiyo tuliongea sana mpaka Ben alipoaga ya kwamba anamwai mtu wake sijui, mimi nikabaki pale na Rio. Rio akauliza kama namuamini Ben. Nikamwambia ni sponsor wangu tu kama wewe na hana shida, namuamini. Rio akaniambia sasa unatakiwa uwe makini. Nikamwambia sawa. Tukiwa tuko na Rio hapo, Tavish alirudi. Ikabidi nimtambulishe Rio kama rafiki wa Vienna, maana Tavish sasa alishamjua Vienna kupitia polisi. Walisalimiana pale, wakaendelea pale na story. Nikiwa niko natizama message ikaingia katika simu yangu. Nikafungua ile message, alikuwa ni Chiara. Chiara alikuwa ameandika Vienna, sijui ndo Viola, bwana mimi unanichanganya tu, hebu njoo kwenye nyumba yetu ya ufukweni. Nataka kuongea na wewe, sitaki Jimmy ajue na nataka uje peke yako. Nikamwambia sawa. Kwa nikamuita Tavish pembeni, nikamwambia bwana Chiara ameondoka na tatizo. Amegombana na mume wake, hivyo ameniita mimi niende, nataka mtu wa kuongea naye. Naomba niende mume wangu. Akasema da, na ndio maana alisema niongee naye muda ule.
Najua Jimmy atakuwa ni mkorofi, sijui ana shida gani yule jamaa. Aya, mke wangu nenda bwana. Nikamwambia okay sawa, lakini wahi kurudi. Nikamwambia sawa mume wangu. Nikamwaga pale na Rio kwa kumpungia mkono huyo, nikatoka. Sikutaka hata kuondoka na dereva. Hivyo sikumshtua Chris wala nini. Nikachukua pale usafiri wa request mpaka huko. Nikamkuta Chiara ameshika chupa kubwa ya waini. Alivyoniona tu akasema, nimekuita kwa sababu nataka kujua ukweli wote. Naomba uniambie ukweli kabisa, wewe ni nani? Na uniambie kuhusu mume wangu ikoje. Chiara aliponiuliza hilo swali, mimi nikarudia story yangu ukweli, ya ukweli kabisa nikamsimulia. Nikachukua na simu nikamuonesha na message za Jimmy akilalamika ya kwamba tangia mimi nimerudi kutoka mbugani nimebadilika sana na nimemwacha. Chiara akasoma message yote. Chiara pale pale alianza kulia. Akaniambia hivi kweli Viola ndo aliamua kuniumiza hivyo? Na mbona alikufa mapema sana wakati hata sijamlipizia kisasi? Mimi nilimpenda sana yule pachako Viola, lakini yeye hakuwahi kunipenda. Ameniumiza mno, namchukia kweli pachako. Nikamwambia pole sana Chiara, sijui hata niseme nini kukuonesha kwamba hata mimi mwenyewe sijapenda. Hapo Chiara akafuta machozi kisha akasema, sasa nisikilize wewe Vienna, kuna kitu nataka ufanye. Kama utaki haya mambo yako yamfikie mume wako Tavish, ajue kwamba wewe sio Viola na unaishi naye kwa sababu unakimbia kimbia makosa yako. Asijue kwamba wewe ni malaya wa makasino huko. Sikiliza. Asijue mume wako kama unatumia madawa kulevya. Nisikilize, kuna sharti moja hapa. Nikamwambia ndio nakusikiliza, lakini usifanye hivyo bwana Chiara, usifanye hivyo, usimwambie mume wangu. Wewe mimi huna cha kuniambia wewe. Nachokitaka mimi. Nachokitaka Tavish anamtoa kwenye kampuni yake huyu Jimmy. Maana mambo yake yanamwendea vibaya kwingine. Ila anayempa zaidi maisha ni Tavish, sababu ndiye anayemsimamia kazi zake. Nataka umwambie Tavish amwachishe kazi Jimmy haraka iwezekanavyo. Nataka Jimmy apate shida. Usipofanya hivyo, basi Tavish atajua ukweli wote. Mimi nimemaliza, unaweza kaenda. Nyie macho alinitoka, unajua sikuamini. Nikamwambia lakini Chiara, toka bwana we. Nyie hapo Chiara alikuwa amepasua ile chupa chini. Akaniambia toka kwangu. Mungu wangu yasije kawa makubwa. Nilitoka pale huku nikawa sielewi. Bahati nzuri nilimwambia yule Uber yule wa msafiri wa request asiende mbali. Nilimtafuta tena akaja, nikapanda tukaanza kuondoka. Kiukweli nilijawa na mawazo kiasi kwamba sasa nikawa nimejinamia tu hivi. Nipo kwenye gari. Mara gari ikasimama ghafla. Nikamuuliza yule dereva, wewe kuna nini mbona umesimama? Lakini kabla hata sijajibiwa, mlango ukafunguliwa ghafla. Akatokea mwanaume alikuwa amevalia mask usoni mwake, alafu alikuwa amevaa nguo nyeusi. Akamshika yule dereva akamvutia nje. Nikasikia kishindo huko nje, yani kama alikuwa ameanguka, maskini ya Mungu. Yule mtu aliyekuwa amevalia mask akaingia kwenye hii gari, akaninyoshia bastola. Akaikoki ile bastola akasema siku yako ya mwisho imefika, kawasalimia hela. Nyie, akafyatua risasi, huwezi kuamini, ni Mungu tu. Nilikuwa nimeinama hivi chini. Cha ajabu, nilikuwa nimelala kwenye siti. Ile risasi ilipita begani mwangu shwa! Na nakumbuka ilinigusa kidogo, iliniachia alama. Ikapita kwenye siti ya gari, ikapitiliza. Maana nilikuwa nimekaa siti ya nyuma. Yule jambazi akasema, wewe unajifanya komando kipenzi. Ngoja sasa nikuoneshe, sasa nikupasue ubongo. Akaikoki tena ile bastola, lakini kabla hata hajafyatua risasi, alipigwa na kitu kizito mgongoni yule jambazi. Nikaona tu anapiga kelele, akaanguka chini kama vile fuko la mawe, akawa kimya. Ni wazi kama alizima hivi, sijui. Sikujua ni nani nilisaidia, lakini mara nikasikia Vienna, toka haraka kwenye gari, toka. Alikuwa ni Rio. Nye nilifarijika, nikafungua mlango nikatoka. Akasema twende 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 twende. Nikamwambia nataka kumwangalia sura yake nijue ni nani huyu. Rio akaniambia wapo wawili hao, mmoja nimepigana naye kazima, anaweza kaamka, tujue wamejipanga vipi, tuondoke twende bwana ukaripoti polisi. Rio ananiambia nini, nikaripoti polisi ile tukio. Mimi nikataka kubisha, lakini nikasikia mguno nyuma ya ile gari. Ni yule jambazi mwingine, kumbe ndo alikuwa anaamka. We, hey. Nilimshika Rio kwa hofu. Yeye Rio akanishika mimi mkono, akaanza kunivuta. Rio alikuwa na pikipiki kumbe, akapanda na mimi nikadandia, tukaondoka speed hilo eneo. Akaendesha mpaka mbali na tulipokuwepo. Mimi hapo sasa nikaanza kuhisi sasa maumivu ya bega.
Maana nilikuwa sijayahisi maumivu kwa ule muda. Rio akaniambia, Vienna, uko hatarini Vienna. Hawa watu ni wabuldoza, wameshakujua, inaonyesha kabisa na ndio maana wamekushambulia. Nikasema sidhani kama ni wabuldoza. Kwa nini unasema hivyo? Nikamwambia kwa sababu hawa ndio wale waliowahi kutaka kuniua, wakijua kabisa kwamba mimi ni Viola. Nimegundua maana yule niliyemshuti alivaa hivi hivi. Sasa nani atakuwa anataka kumuua dadako Viola? Inabidi uwe makini sana. Huyu mtu inaonekana amedhamiria kukupoteza. Hatojali. Hatojali Tavish na mtoto. Yaani nikamwambia nisikilize. Mimi kusema ule kweli sijui ni nani, kwa sababu kama dadangu Viola kuna mtu alikuwa na ubaya naye, mimi simjui. Ila nafikiri huu ndo muda sasa wa mimi kuweza kuongea na Afande Linus. Utamwambia nini sasa? Hapo Rio aliponiuliza hilo swali kwamba nitamwambia nini Afande Linus, mimi sikumjibu. Nilichukua simu yangu na kisha nikatafuta namba ya Afande Linus, maana nilikuwa nimeisave alivyokuwa ananipigiaga pigiaga simu. Nikaipata nikampigia, alipokea simu faster tu. Akaniambia, Mrs. Tavish, leo na bahati gani kupigiwa simu na wewe? Nikamwambia nina shida. Naweza kuonana na wewe muda huu? Haina shida, mimi niko kituoni, unaweza tu ukaja. Nikamwambia tuonane basi mahali sio hapo kituoni. Okay sawa, haina shida, ni wapi sasa? Kweli mimi nikamwelekeza maeneo ya kukutana, tukakubaliana. Kwa nilikata ile simu, Rio akaniambia, Vienna, kwa unataka kuongea naye nini huyo afande? Nikamwambia ni maisha yangu. Japokuwa maisha yangu yako matatani. Nikiwa niko Viola niko matatani, nikiwa niko Vienna niko matatani. Sasa huyu afande Linus ndio mtu pekee anayeweza kunisaidia. Utaenda kumwambia nini? Nikamwambia nitajua kwa nikishakutana naye. Nisikilize Vienna, mimi nina wasiwasi sana na maisha yako. Na vile vitu unavyopenda kujiamulia vitu hunihusishi mimi, ndio nazidi kuchanganyikiwa. Nikamwambia Rio, wala tusijali. Tena nikuombe kabisa urudi tu Arusha, maana nahisi nitakuponza. Sasa narudi vipi Arusha mimi wakati bulldozer ananitafuta na ananiwinda sana ili kukupata? Naishi sina raha, kila muda najiangalia, unadhani mimi nitaweza kweli? Muda huo Rio anaongea, ndio tupo njiani tunaenda nilipokuwa nimekubaliana na Afande Linus. Nikamwambia Rio, unaona Rio, mimi nakuharibia maisha kabisa, najisikia vibaya. Wala tusijali, mimi na furaha sana, sitopumzika mpaka nikuone uko sawa. Nikamwambia sasa utaishi huku da hivyo hivyo, huna kazi na unaishi, yani unaishi lodge kweli? Nitajua nini cha kufanya. Nikamwambia okay sawa. Kwa hapa alinishusha jirani tu nilipokuwa nimekubaliana na kuonana na Afande Linus. Rio akaondoka, mimi nikaenda kuonana na Afande Linus. Afande Linus aliponiona alishtuka. Akaniambia mbona unatoka na damu begani? Kuna nini? Uko sawa? Nikamwambia sipo sawa, na ndio maana nimekutafuta. Kwa kweli akanivutia pale kiti nikakaa, maana tulikutana pale sehemu fulani hivi wanauzaga kahawa. Akaniambia Mrs. Tavish, hebu niambie nini kimetokea? Nyie hapo ilibidi tu nimsimulie kuanzia siku ile nimevamiwa, japo sikusema nimeua mtu na maiti kapotea, sikusema. Nikamsimulia na iliyotokea leo. Unajua nilivyokuona hivi nilidhani kabisa ya kuwa ni bulldozer amekufananisha, lakini kwa simulizi hiyo ni wazi kabisa kuna mtu anayetaka kukuua Mrs. Tavish. Una maadui wewe kwani? Nikasema sina adui ninayemjua na najua hilo, maana yule mtu aliyekuwa amenifuata mara ya kwanza alidondosha picha na simu. Hivyo vitu vyake viko wapi? Nikasema viko nyumbani. Sawa, unataka nifungue kesi? Nikamwambia nataka unisaidie kuchunguza nimpate huyo muuaji, na nitafanya juu chini kumpata Vienna ili aje kwenye kesi yako. Okay sawa, nakubali, lakini kwa sasa naomba ukatibiwe. Nikamwambia sawa, utaniletea hivyo vitu basi. Nikamwambia okay sawa, ukatibiwe sawa. Nikamwambia sawa, nitaenda. Kwa pale tulipanga mipango na kisha nikamwaga nikaondoka. Sasa baada ya kunitia usafiri wa kurequest, kule dereva kurequest nikamwelekeza moja kwa moja nyumbani. Hapo mtu wa kurequest yule dereva nilimuelekeza, lakini tukiwa tuko njiani nikaona nimpigie mume wangu Tavish. Simu ilikuwa inaita bila hata kupokelewa. Nikaendelea kupiga lakini ikawa haipatikani tena. Mpaka nikajiuliza kuna nini? Au simu yake imezima chaji? Nikasema ngoja tu niende nyumbani nitajua. Nilishushwa pale getini na kisha nikaingia ndani. Sasa ile naingia tu sebleni, nikakutana na damu pale zimetapakaa sebleni. Damu zile zilikuwa zimetapakaa zikiwa zimeanzia kwenye ngazi. Uwe! Nikasema nini kimetokea hapa nyumbani, Mungu wangu. Nyie niliogopa. Niliwaza hizi damu ni za nani? Mungu wangu, nilitamani kukimbia lakini nikajiambia kama ni watu wanaonitafuta mimi basi acha tu nipambane nao. Na mawazo yalinipeleka kwa Tavish.
Mawazo yakanipeleka kwa Zeri shule mtoto. Ui, wameuawa au? Nye nilitetemeka. Nilitetemeka. Nikiwa nawaza nikasikia kama kitu kimeanguka huko juu vyumbani. He! Mungu wangu. Kuingia naogopa, kukimbia naogopa, kila kitu naogopa. Haya, hata si wenyewe tunaogopa pia kuendelea kusimulia sehemu ya 6. Msikilizaji, tukutane kwenye sehemu ya 7 tupate kujua nini hasa kilichojiri nyumbani kwa huyu mwanamke wa kuitwa Vienna ambaye kwa sasa anajiigiza kwamba yeye ni Viola. Nyumbani kwa mmewe Tavish, nini kimetokea? Tukutane katika sehemu ya 7. Hata si wenyewe tunaogopa pia kuendelea kusimulia sehemu ya 6. Asante msikilizaji kwa muda wako. Mzigo mtamu wa kuitwa Dangerous Twins kutoka kwake Bidada Lisa Mwala. Langu jina naitwa Ankojay Masimulizi. Bye bye.